Kama unajijua una watu wa kuja live, haya waite. Waite. Waite watu wako waje live tu, tuheshimiane. Tuitie watu wako waje live. Tuitie watu wako waje live. Baby tumwongelee dada Manyonyo. Dada Manyonyo, naomba tumwongelee dada Manyonyo tu. Dada Manyonyo kasema aje nasikia baby, mwenye nikwambia kwa nimekuita tena maana kwa ninaenda kulala bwanangu kwa shanza kunibandua. Nimebidi bandike wigi.
Ikasema
Anasemaje dada Manyonyo? Anaomba kite kitengo cha madawa kije kinichukue kinipime, na naomba kitengo cha kumfuataye kiwe kitengo cha TAKUKURU na cha watu wa AIDS, HIV, mkanda wa jeshi. Maana bebi yule mwenye manyonyo ni ana ukimwi, anamuua tu baba kuu, baba kuku, baba kuyo kuyo.
Akapime naye, wakapime sasa hivi na baba Kuibo.
Wapime live, tuende kwa ushahidi. Mimi nimewaambia niwaelekeze nana waambie hivi na Kagoba Center B6 ghorofa ya juu juu kabisa, wanije kunifata, nitarudi na tumbo kubwa kama Chidi Benz, kama miteja.
Baby, wale tuambie tunawaleta hapo wanakupima tu. Eh, hivyo wana
Nisikilize, mkanda wa jeshi kasemaje? Anaomba watu wa nini? Hebu ongea wewe.
Watu wa nini? Mimi sijasoma. Watu wa nini wanaitwa wa vitengo si nini? Mimi si wa nini hao sijui.
Kitengo chake yeye cha watu wa madawa ya kuongeza maisha wamfate na yale manyonyo. Kwanza mimi nampenda sana Mama Kuki, Mama Mulua. Yule mtoto atamchoma hata wembe amuunguze tu, sababu hawapendani bebi, atamuua mtu azai.
Alimkomesha balaa.
Bebi Makuki sikavuka kizolevo.
Alimkomesha balaa. Hiyo ndio kiboko yake.
Bebi ye kiboko mkanda wa jeshi haumpati mwenye nini, mwenye malaria wewe. Mbona mimi naumwaga homa? Apime.
Eh, oye mkono jeshi mimi nauogopa, Mungu nusuru. Eh,
We mkanda wa jeshi uwe na H H H H W V U V U U. Mwambieni dada mwenye manyonyo, usiongeongee kuita tasnia mbalimbali. Mimi nitapelekwa Kigamboni, nitarudi na tumbo kubwa kama Chidi Benz. Ayo wewe utarudi umepima ukimwi. Hapa sio Loliondo, ukimwi uponi.
Akuponi wewe.
Kunywa vidonge kwa wakati, kunywa dawa zako kwa wakati. Ngoja nimpulizie, maana ni mbu. Ngoja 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 ngoja.
Unaambiwaje kunywa dawa kwa wakati wewe?
Kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa, kunywa dawa.
Ndio wenyewe nakwambia kwa hapa sina alfa.
Waambie wanywe dawa kwa wakati, virusi havina mwenye vinanenepesha.
Eh, eh. Ndio maana
Watu wembamba wana afya bebi, ni wachache sana ambao hawana.
ndio maana ndio maana ananipea na ovyo, kumbe dawa zile
Bebi. Ile ni virutubisho taimu, maziwa yale.
chezea dawa.
Wewe maziwa ulikuwa unaachia, sasa hivi unavesha sidilia, unayanyanyua mkanda. Bebi ana vipele vidogo vidogo kwenye mapaja, sijui wanaomnyonyaga wanawezaje? Watu wana mioyo wewe.
Mwenzangu tumesha mimi sakaria sina hata vipele, nipo soft.
Unatoa wapi vipele wakati unatumia baby care bebi, hujawahi kujichubua, hujawahi kupaka mkorogo, hujawahi hata kujua mambo ya waganga. Mwenzio anajua waganga madolesha mpaka maimamu, wewe unamweza?
Kuna waganga siwe mwezi.
Alafu listen, sisi hapa hatuna hela, hatuna magonjwa mbalimbali, lakini tuna mabwana kutuchekea. Amposti bwanake na lile giza mfano la nyani, wanakisiana tu. Bwana mwenyewe anamkataa mbele za watu, hataki kumjua dada Manyonyo.
Hajawahi kumkubali.
Ila yule naye ni mbaya kumkataa dada Manyonyo, naye kama ameniumiza.
Hapa mtaani kwangu ana demu mdogo mdogo, namuona mtoto anakuja
Namjua, shamuona siku ile tulikuwa dirishani, bebi mzuri vipi? Damanyonyo ule atumwambii, mwacha apigiwe.
Nimwambie mimi sichezi naye, nimwambie mimi sichezi
Aka wewe usimwambie, mwache kaka.
naye.
Kaka kisauti nyanya nakuja nakuja, nafika anafikaga, tunamuonaga kaka Black Nigga.
Huyo Kisauti ana mtoto mdogo mtaani kwangu hapa.
Baby, na yule mtoto ni mzuri baby, hata ungekuwa kisauti, hata ungekuwa kisauti pole unakojoaje?
We, hey.
Hem, niambie dada yangu, nyonyo limezidi umri, kichwa chenye na ziwa vinafanana, Nikola fikiri ziwa lake, wewe uogope baby, kisauti akojoe kwa wakati.
Halo. Unaambiwaje? Kunywa dawa.
Alafu alafu ushirikina inabidi uwe mrefu.
We, kunywa dawa kwa wakati. Kunywa njugu.
Kunywa njugu on time, usipokunywa ARVs on time zinavuruga medula obulonanga. Uh-uh.
Hey, we Zumla ulikuwa ujui eh?
Nyie mnaniambia mimi ni Nywazuma, mnajua kuhusu dawa za ubongo na vipele vya mkanda wa jeshi kigoda. Hebu nimuunganishe jiko, unaweza kumuunganisha jike shupa, ila ndio hivyo tutakuwa kalala mama kisi.
Watu walimnyanyapaa jela.
Ah.
Mimi ndo nishukuru, mimi ndo namtibia.
Amshukuru jike shupa yule, japo pia tu ndo dada yetu hivyo ndo sasa hivi ukalala, lakini baby amshukuru jike.
We jike akumgusa. Alisema naambukiza. Nani usimfuate wewe? We jike alikataa. We jike alikataa. Bora hata mimi nilipeleka chooni nikavaa gloves nini nini, lakini we jike hey, anaogopa balaa.
Uona msema mwenzi wakati mwenyewe unakunywa vidonge vya matumaini na kawewe. Baby mizengo anacheza nayo nyumbani. Baby hao watu wajui kama tunajua pia mambo yao.
Akitaka tuingie live.
Kunyweni dawa zenu kwa wakati, mkishindwa okoka, okoka. Aglei hajaokoka kwamba Mungu hajamuita, kamuita na yeye Mungu akuite. Mungu hajakuita.
Live leo. Eh, wewe kumbe shoga yako na yeye alipo live atukana balaa.
Nani?
Huyo mwana ukimwi.
Asana anamsikiliza mtu ambaye ana virusi mapele mbalimbali.
Balaa. Na amepost kabisa Insta chizi nini? Mbona panic hivyo?
Hajapanic anataka kutrend baby una wewe huyo hajapanic anataka kutrend bwanake mwenyewe afahana sokwe.
Amepanic balaa.
Mwangalie gorila, unajua movie ya gorila? Mwangalie gorila na yule baba kuu. Baba kuku. Baba kuku na gorila ni matwini.
Alafu nyota yake imeshuka, chezea maziwa wewe kamshusha nyota mwezini.
Sio kushuka baby, unagomana na mganga na ulipiga ramli.
Sio ya miziwa.
Mganga anakushusha.
Sio huyo bwana, huyo nyota imeshuka bwana. Kashushwa nyota bwana.
Naomba nimwekee Abduli huku maana anipigia huku, sitaki kupokea simu ndogo.
Sikia tusikize live Abduli hapo.
Nataka nimujoin maana naona ananitaka kunijoin basimu, mi basimu nao kupokea today.
Eh, mwite hapo, naopokea hapa.
Mimi nimuunganishe Abduli wangu.
Anasemaje?
Maana
Anasemaje?
Hamna lolote, anatafuta kwenda mjini.
Anasemaje?
Anaongea tu ujinga kwamba sijui niache, sijui mimi dada naonekana wanaume
manini wewe sema anachosema. Ogopiane.
Atukanga kutumu.
Abduli kama yuko kokote mnaniona mwambieni aje. Cox unasemaje? Mimi macho yote yapo kwa dada anayelemba, maana kumbe Suzi ndo anamlemba nana. Cox msenge sana.
Maana jiki.
Jamani, itieni Abduli. Ngoja nimuinvite na Cox. Dawa yao mwenyewe anajua mimi ata, dawa yao kama mimi chawa atasema mimi chawa leo. Kama mimi chawa dawa yao atasema. Kama mimi bosi wake atasema. Cox,
Oya,
kuna dada mmoja na maziwa ananiambia eti mimi hapa sina hela.
mtaniua jamani, mimi nitachambwa jamani.
Akuchambe nani wewe utachamba mimi nani yako? Wewe kuma, mimi nani yako?
Gigi, na kisukari mimi. Mimi na kisukari jamani.
Na kiwezi kupona wewe ni kama Montana utatapika na kunywa maji.
Gigi, Gigi, we Gigi, Gigi. Mwambie umalaya chamba simuingize mama. Kwa nini amuingize mama? Hivi mama yako akunywa dawa, unamtia mama yako dawa za ukimwi. Ni mama yako mimi nilimtuma wewe si unaambia huyo kwamba Kwa mama eh, mama kafanya umalaya, mimi ni mtu kafanya umalaya mpaka akapata ukimwi.
Sema mamangu anakunywa dawa za ukimwi. Mamangu mimi. Mamangu mimi.
Eh, mwambiaje alipita kafanya umalaya.
Baby yeye anafanya umalaya, mama yake Kuki alimchukua mtoto wake akakutana na dangulo anaishi nalo yeye na Mose. Si bora mama yangu anafanya umalaya huko sioni. Pambe yeye anafanya umalaya na mtoto wa mwanamke mwenzie baby.
Tena
Si pambe mamangu ananiheshimu.
ndio maana anti
Baby huyo mama anayemuingiza anaenda kumfuata pale anampiga pale anamnyoa nywele pale anamkata punda anamvesha wajeshi.
ndio maana anti alisemaje?
Lisa atadili naye. We ya Lisa na huyo choko mwenye maziwa atadili naye. We dili na mimi, huyo anamuweza. Lisa namjua nadhani. Mimi nadili na mamangu, mimi na mamangu tutapiganaga. We
Atadili naye kweli.
baby huyo Lisa ndo aliniambia nimtumie yeye hela, dadake anaumwa mkanda wa jeshi, anakunya mavi vingunguti, nikamtumia hela mapandisha mashetani, anatoka udenda tukamtumia yeye.
Wewe kunywa duka narudi.
Hayawezi we. Hawayawezi bwana hao.
Nikwambie kitu, imemuuma kwa sababu anakunywa dawa zake kwa wakati.
Oh. Hanywi. Jamani, kwani vipimo shilingi ngapi? Mi ninavyo. Waingie live, tuingie live, wapime huko, tupime huko, majibu atakutana Instagram kwenyewe. Waunganisha kodi. Kuna yule kivuruge ni kuvuruge, kuna TZ Trend, kuna Jojo Magazini, kuna Kalima Story, kuna sijui mabloga kibao, kuna Likimedia, kuna Loja.
Eh,
Yeye apime huko, ni tutakutana kwenye bloggers. Nani mzima? Mchezo.
eh.
Akapima ukimwi akafanya mimba. Aja akapima mimba akafanya ukimwi. Apime ukimwi. HIV. Oh. Mtakufa vibaya.
Hiyo akili yangu.
Baby, Chidi kapona tumbo ulioni kwenye kampeni. Teja, hata ningekuwa kweli teja minana. Mdau liloko hapa, shabiki yangu mwenyewe anajua mateja anafanya nini mdau nikikuwa naomba omba. Ila yeye aponi HRVs baby, atakunywa dawa zake kwanza za bluu za njano mpaka nyeupe. Mambo ni kujiheshimu, na kama mamangu mimi anakunywa basi ni mkubwa, anajipenda yeye, anaweza kufikia umri wa mamangu miaka 50.
Na yeye pia alikunywa.
Baby, kama mamangu anakunywa dawa pambe tu, kama kweli mamangu anakunywa dawa pambe, na yeye anywe sasa, adumu umri wa mamangu, asi akafa haraka nyinyi.
Mpaka namshambulia.
Oh, mkanda wa jeshi eh.
Wala kutokeana huyu.
We watu hadi marafiki zako wanaogopa kukushika, unavuja vuja mimaji maji, we huo ugonjwa umetapakaa.
Ataligogo tu.
Wewe uliogopa kumshika? Ah, jike aliogopa
Watajiga hadi mmoja.
Nakwambia kila mtu alimuogopa,
mwenyewe, namuogopa. Alafu mwambie mganga ampendi, mganga wake alonipeleka ampendi tena.
kila mtu alimuogopa, anataka hata kumuona.
Baby, mganga ni ampendi, kaapa hadi na mizimu, anaumia. Alafu wewe nani yule angetrendi nini kaba sio kutuongelea sisi.
Eh,
Baby, yuko na dansa wa Diamond, dansa wa Diamond na utrend. Huyo kitasa yuko na Papi Boy, unawaona wanafanya mambo ya challenge. Challenge challenge kinyonyo kubwa kuliko nyimbo. Hit song iko hapa. Ogopi. Mm.
Amemshusha kijana wa watu nyota, amemshusha,
Amemharibia baby. Maana unajua kuna vitu ukitembea navyo unaonekana mwenye kituko. Bora Gigy Money mdomo. Ila kituko, kuna mtu kwa kituko na mdomo tofauti. Mimi naonekana mgomvi mkorofi, ila kuwa kituko, yule ni kituko. Hata avae nini kituko.
amemshusha nyota kijana wa watu.
Hajamshusha baby kijana pia nyota anapenda kuishusha, ana njaa. Uko na bigi. Bigi to the bigi to the biggest to the big mafurushi shenest to the big who yes. High highest. Wewe ni Mungu Mungu to the pastor pastest. Unadili na manyonyo ya nini?
Mwangalia tukiongea hapa, hataki eleweke.
Tajiri, muone huyu.
Msiweke hizo sura kuma mbovu. Nipe maneno.
Angalia comment hiyo.
Nielezee maneno, mi simuoni. Sio macho yenyewe sina. Mioni koko.
Hatumtaki pia.
Angalia comment.
Baby huyo alolala na Chibaba. Chibaba anamlala huku anamwambia usimwambie mama Chimama. Alafu anakaa na Chimama.
Eh,
Baby huyo mwanamke ndo mnafiki wa kwanza nilomuona kwenye Tanzania. Namuogopa sana.
Na wameanza muda kufanya wale kulalana baba.
Baby ushe mimi nakana hivi nakana Ozo anampigia simu. Gwa kumisi siwezi kulala na miamko. Wewe njoo mimi nakupa. Hii wewe unampa mtu kama Tigo Pesa, kama M-Pesa, kama Yes by Mix. Hapa kitoka hapo sasa alivyomsanga, alivyomsichana mbaya yule ndio maana simpendi.
Wameanza
Chimama wangu, chimama wangu. Wewe mimi hiyo sina. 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 Unaona katoka mpigia. Mbona kama nimeona nakudharau njoo. Kwani una nyege? Njoo nakupa. Anampa futa kama anampigia Wema. Chimama wangu, ah, yule dada Mungu atamchoma moto wa jehanamu. Mshenzi. Alafu bwanake kisauti unajua tena. Unajua mama yako tena mama yako wewe mama yako au kingasti wake.
wasemaje?
Unajua wewe dada mwizi, mdada mchawi, mdada mbaya. Baby mimi siogopi kumwongelea mtu mbaya, mtu mbaya mwache awe mbaya hata ukibadilisha wewe.
Sana. Nikwambia kitu, kuwa na mtu wa hivyo ni nyoka sana, mtu ambaye unacheka naye unalala mwana nao alafu bado
Baby nimekaa naye mara pale anampigia hivi yule kaka. Kaka analalamika mambo ya dada superstar.
alafu bado
Anamwambia anajenesta, anakudharau. Njoo unapakula utawala kwangu. Akifika pale mimi nacho sebleni, mimi sio shida zangu ustami mavisina. Na ala sebleni unaingia chumbani, unasikia tu mashuka kaka kaka kaka. Unasikia niingiza huku, niingiza huku. Wewe nifanye huku nyuma. Unasema "He." Kesho unasikia eti hawajuani. Wewe michizi hawama usikia wangu ameenda mlama. Alafu unamkuta eti my mami chimama, my mami chimama.
nakwambiaje,
Ah, wasichana nalo mbaya nana. Ah,
muogope mtu wa hivyo, muogope.
ah, na msichana mchafu mbaya analala na mumeo, afu kesho anaamka na wewe mke.
Mm.
Eh, halo, halo, halo. Baby mimi mjini ndio maana hawezi kunipenda, hawezi kuja kunipenda nana, uchafu huo mi sina. Mi nina uchafu wangu, ila uchafu huo sina.
Hivi leo mimi eti nicheke na bwana yako niongee naye baadaye nitembee naye.
Baby, mimi nakwambia ukweli. Umeona Tanzania Sweetheart? Mimi yule dada yangu eh. Namjua kabla sijakutana na Wasenge wote ni yaani huyo chi mwenyewe huyo yule kifupi chibaba. Kakutana naye kwa ajili yangu kwa ajili ya kufanya nyimbo ya pressure. Si unajua? Pressure na mempa Wema.
Najua.
Huyo kakutana na Wema anatoka makamasi na mikojo mbalimbali, membamba na minene. Yaani nakukubaliki. Yaani na mimi baby na aje na makovu ya Nike yule dada mwenye manyonyo ana makovu. Yaani kajiongelesha, mimi siongeaji mambo. Baadaye mimi nikamchana madamu, ngambia madamu, una huyu anawekana wanakazana, wanakuchola, mimi si Mnyamwezi. Kama wanakazanaga. Madamu kavumilia, siku akashindwa akachana faili. Dogo kweli ana heshima yule dada ndo ni mbaya, anaweza kula na babako mzee akajifanya eti hajawahi kumuona. Kwa hivyo muogope sana.
Tena mbaya vibaya yule.
Muogope sana. Analala hata na mama yako na baba yako afu anajifanya kesho shoga yangu nimetoka Central, nimetoka hospitali kulazwa. Ah, wewe muogope sana. Mimi naogopa wewe.
Makubwa.
Baby, nakuwa nimetoka kuamka yeye na ule bwana. Huyu eti bado nakutana naye kuna ule dada anamwetia. Mimi ninavyoniuma vipi najua ukweli. Mimi sio muongo. Kona kwa siwezi naona jamani, mbona mnamfanyia mwenzenu hivi huyu star? Kama mtaki muache, ana watu kibao wanamtamani. Mbona mnamfanyia mambo ya shangwe? Eti nakupenda chimama wangu na manyonyo yake alivyo makubwa namfunika mwenzio kwenye pua. Nakupenda chimama wangu. Awe, watu wanalomba.
Kumbe mke mwenzie.
Mke mwenzie wapi? Kwa mke mwenzie yeye mtu mlupo yeye emergency call 911 yule. Hata akiambiwa katoka yaani yule 911 akatai hata uchochoroni.
Au ndo ile akiwa amekosa mademu yeye ndo kimbilio lake.
Mama yangu amseme eti kwanza ambaye Masha kamsema mama yako. Mama yangu mseme usimseme. Atakuja kumjibu mama yangu, hajanisema mimi, anseme mimi.
Yes, chizi anasema mimi nimseme Mose Iyobo hapa. Uone Moze kama jisema Gigi, unajua baby, waambie ende Snapchat enda kuposti video ya Moze akiwa ananitongoza nilimrekodi pia.
Umesikia? Kwanza mambo ya mama hata anogi.
Baby, mimi ayanogi yeye mama ana baba ana na mimi nampendaga yeye kwa kumheshimu sababu najua mimi ndo mzazi wake.
Ayanogi.
Namhudumia sababu najua yeye ni yatima. Na hata BASATA wapigie simu, alishindwa kuandika majina, wakaniuliza kweli Masha hawezi kusoma na kuandika? Nikajibu yes, nikasaini mimi majina yangu. Choko hakika na kuchanganya nini, hata majina yake nimemsainia. Kusoma kuandika hajui. Kiingereza nakuuliza wewe kasemaje? Unaishi Tanzania.
Hata kugugo hawezi.
Kugugo tu, sema kugugo. Kutranslate hela alotumiwa nani yake unaweza kamuibia. Ajue hata katumia dola 1,000 au 200 huyo mtu.
So mtu.
Hawezi hata kwenda show moja na mimi baby, yule amevuka. Mimi ushakuwa naye achi yule. Yule ni wa mtu yaani yule ni mtu wa kumpeleka mabaa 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 maklabu aone mazingira.
Mm-mm.
Kwenye mapambano usiende naye bebe, anakurudisha. Afu anakudhalilisha. Afu ni mbea, afu ni mbaya, afu ana riski. Mpaka aende kwa mganga.
Eh,
Akiona jambo lako, bebi mtu kamloga Queen Darleen, kamrudisha kwa Zuchu. Nimekaa naangalia hivi
eh.
hivi anamwadisia Zuchu, naenda kampeleka Queen Darleen kwa mganga. Mimi nikasema Mungu wangu, nikamwambia wewe Manyonyo, mbona roho mbaya wewe? Wewe umempeleka Queen Darleen akamloge Zuhura, afu baadaye unamfuata Zuhura, unaambia Zuhura kwamba Darleen anakuloga, tena umempeleka Darleen kwa mganga. Wewe wale wewe ule umjui kama mimi yule namjua afu namnyea. Queen Darleen ukimtajia jina yule Manyonyo anaweza akakupiga na chupa ya konyagi alivyomfanya.
Mbona
Mgombanishi
ana roho mbaya yule.
chawi. Msichana naamini uchawi kagomana na Mungu afu bado yaani amegomana na Mungu. Atakufanikiwa kagomana na Mungu, yani kagomana na Mungu, yani amuelewi Mungu, anafanikiwa kagomana na Mungu. Sijagomana na Mungu. Baby, baby mimi nilimpata Zuchu, huyo Zuchu siaseme kama yeye chizi.
Ah, yule kiboko.
Nikamwambia wewe, mimi Masha kaniambia hivi na hivi kwamba wewe hapo Darleen kakuloga, lakini hebu mtafute Darleen kwa muda wako, muulize ya mambo hivi na hivi na hivi ni kweli. Nikamfuata na Darleen, nikamwambia dadi, Masha kampata Zuchu, kamwambia wewe umemloga, umefanya saini WCB, wewe unajua kwenda Darleen sasa hivi hata muziki. Baby, nyuma ya mambo kuna watu wabaya kama huyo Kisimi mwenye manyonyo makubwa, ndio maana hayapungui na sidilia zimtoshi na ni balozi. Sidilia zenyewe hazimtoshi na ni balozi. Roho mbaya nzuri.
Sio nzuri.
Sasa roho mbaya wewe, huyo uje kuona na roho mbaya, afu mtu kitu riski za watu roho zinamtoka. Kama kuna mtu asingemwacha mimi yule dada nikamuona kweli ana, unamjua Fani Fanusi?
Eh,
Fanusi alimpenda yule msichana. Fanusi alivaga mashine akasema wewe kila mtu ataaga.
alimpenda sana sana.
Fanusi ndio alikuwa anamweza yule binti. Binti ni kichaa maarufu. Ushawahi kuona sapiosexual ambaye hajui maana mentality, hajijui. Kijitu kitu kidogo akijikwaa, nimerogwa wewe kwa mganga, akijigonga kwa mganga, akiota ndoto mbaya kwa mganga, akifeni kwa mganga. Maisha gani haya?
Maisha yake yasikitika sana.
Bebi hata akijing'ata aenda kwa mganga mwenzio.
Mimi kuna kipindi chetu kwa tunaongea eti alimwambia Fanusi, yaani mtoto mchawi huyu. Sasa sijui alinijaribu kanishinda. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu baby. Hey, wewe siku zote basi mbona umenipeleka kule kwa nani kule kwa
Asa nikwambia kitu anachokitafuta huyu Masha, huyo mwenye manyonyo nampa. Naona kuna mtu ka comment anambia kumbe mahali kwa nakuuza. Aniuze mimi au yeye ndo kwa nipa siri za kina Jux na Diamond anawauzia wanawake.
eh, na ndio anasema kila siku
Na anatangaza.
anasemaga oh, namuuza Diamond wanawake.
Eti oh, mimi namuuzia Diamond wanawake, namuuzia Jux wanawake, Zuchu hajui na akijua atanichukia hatari.
Eh, na Harmonize pia anasemaga anampa wanawake.
Baby nina message afu hujui nina video na post hapa.
Anamchamba Ambalulu na posti Snapchat. Yaani leo mimi siachi kitu, siachi mtu, sitaki kucheza na moto.
Yaani hapa naelekea kwangu hapa, yaani nakwambia nyumbani.
Mimi ni yaani nakuomba leo usitoke kama uje Goba. Nitakulipa hela pombe zako.
Nilikuwa yule kwangu kwangu kwa mambo ya wifi, nyumbani kwangu wifi nini be free nini lakini real life.
Baby kama usitoke, kama unabaki kwako uje huku. Yaani kama nikufuata au nikufuate.
Naenda kwangu hapa popote popote sawa baby, mimi popote pambe tu.
Baby, msichana alimfuata Zuchu akamwambia hii, kasema akupendi, anakuchukia. Mimi sasa Zuhura na roho ndogo kama yangu akanifuata. Ehe, bibi weye, nasikia hunipendi. Mimi unajua hasira zangu, nikamsogelea karibu. Zuhura, nimesemaje?
Yaani naijua hii.
Kaniambia macho, unaijua hiyo eh? Nikatoka, sikuweza kumjibu.
Safi na kwa yoshi mtu kwa pamoja sawa.
Sikuweza, wewe naye nisikilize, sikuweza kumjibu, nikasema mimi sijai kuchukia. Wewe umesikia wapi? Umemwambia Masha hunipendi, hutaki kunisikia. Nikamwambia kama umeamini maneno ya kuambiwa, wewe sio rafiki yangu. Mimi sijai kuongea. Na kama wewe rafiki yangu ungenipigia simu, nimesikia hivi na hivi, bibie vipi? Nikupe maneno mawili matatu.
Eh,
Ila umeamini, achana na mimi, usanje mwenye jeuri baby. Nikamwambia nenda mbele, mpumbavu ni. Kwa lakini baby binti alikuwa ananifuata, yaani demo demo hawaendani, simpendi. Yaani kama Zuhura kama anataka kujua usompenda nimwambie, mimi siye kuongea. Masha ampendi Zuu kwa sababu alikuwa dayari wa Bigi.
hadi kesho nampa wanawake bado.
Anampa nani bwana wewe? Zuchu kakamatia namba o moja hamna.
Eh, basi ameweza Dazula.
Baby Zuhura kaweza. Hi. Huyo Twalibu kwani kaingiaje pale? Si alivyokuja alisema Diamond changia mio ni my brand. Kwa nini watu hawajaenda? Zuchu sio kachangia sio kanoli lipstick za milioni 3. Mbona hajazifata? Watu wanaongeaongea ili wakuumize wewe, ili wao waende, ila hawana seka pucha mane kamushu mpaka rabuchu mavuzi uchi uchi uchi.
Eh.
Joni jo yupo hapo.
Eh?
Joni jo yupo.
Jonijo hayupo, sijamkuta yengi hapa, ndo naelekea nyumbani hapa. Simu yangu na kupigi simu na wifi bure eh?
Inazima. No, mimi natoka live. Mimi sina muda wa kuongea live. Unaongea na wewe tu. Mimi na muda wa kuongea jielezea live namuelezea nani? Baby, kuanzia huyo kuchu mwenye manyonyo, huyo dada msanii wao, bila mimi kuambiwa mtambulisho singetambulika. Baby, nina nyota ya Mungu, nyota yangu ya jaa ikiwaka inang'aa.
Nyota yako kali, nyota yako kali sana baby. Una nyota mpa,
Hata mganga anaogopa.
una nyota, una nyota ya hela wewe baby.
Baby, na nyota ya hela na nyota ya sasampa, sasampa.
Umeoshoa umeoshoa
Na nyota sampampa, na nyota sasampa sampampa. Sijajua ni sasampa au sampampa. Nyota yangu ni sasampa au sampampa.
umeoshoa mpenda penda.
Nimeosha fedha fedha bitch.
Eh.
Lile kojo langu sina kunywa pombe kali mimi. Kwa hivyo lile kojo lako, lile kojo wewe mwambie lile kojo langu. Kojo langu na kunywa Red Bull na NS. Maji not friendly. Yaani lile kojo ni langu. Afu nyie mumsikizie Dr. Janabi. Alisema mambo ya mkojo wa njano ndo wenyewe hano.
Kwani
Mkojo mweupe wewe mgonjwa wewe. Uli
kwani pombe kali hawaijui au wafanya kusudi?
awe mkojo wa njano pambe. Ukikoja mkojo wa njano hata mwanaume mwenyewe lazima aulizie kinga. Utakufanya mkojo wa njano mwepesi. Mkojo wa njano hivi. Mkojo wa njano namchanganya kwanza kichaa. Alafu mkojo wa njano ni afya. Baby, ingia YouTube andika Dr. Janabi na mikojo. Akuelezee mikojo ina rangi ngapi. Maana mvio hata YouTube mumwangalie Dr. Janabi. Dr. Janabi alisema wenye mikojo ya njano tuna afya nyinyi.
Hapana, chezea Dokta Janabi.
Dr. Janabi mimi balozi wake from now on. Wewe unataka kudili na mkojo wangu wakati event yako meza maalum haijajaa. Mbona wanawake na ngea hawakuwepo na hatusemi? Haya, mkojo wangu wa njano, mbona meza yako nyeupe? Sio ya njano.
Mbona wanaongea sana jamani? Eh, nyota yako kali kweli baby jamani. Maana leo ameamka, kila mtu kaamka, kila mtu anaongea huku, naye huyo Nyamipua Nifa Huku nayo nyamiziwa.
Lesti kafanya, naambiwa Lesti atalala.
Huku nayo
Lesti kafanya nini?
eh?
Naambiwa da Lesti atalala. Lesti kafanya nini? Mtafute da Lesti nimrequest.
Mwambie Dalesi Nyamipua tumtaki.
Nyamipua bwana akapumulia kusijini zake mbele. Kuna mtu gani amdaka? Wewe unajua bila alafu unajua ile Nyampua bila Lesti singe trend eh?
Mm.
Ila mimi Nyamipua, ila mimi
Nyampua bora kaja.
Mm.
Nyamaza kaja kaja, nyamaza kaja.
Nyamipua,
Subiri Gigi, jamani, mi nimekwambia unakunywa nini mdogo wangu?
Naomba niongee na damu na kuheshimu.
Nimeuliza tu kinywaji jirani hapo karibu.
ila mimi Nyamipua simpendi.
Okay, okay, okay.
Yaani mimi nimeuliza tu kinywaji, mdogo wangu, utaniua uwe.
Mimi naomba nikutumie hela kwa M-Pesa. Unataka kwa akaunti au unataka kwa dola, unataka kwa shilingi ngapi?
Ah, ah, mimi nimesema mi natoa ofa mimi jamani.
Ah, ah, we tajiri yangu. Tajiri utake nitoe kwenye draw zote tajiri.
Alikimbiza jamani, kaja jamani, simu yangu inazima niko live.
Tajiri nitatupa. Tajiri unajua mimi kishavukaga. Tajiri mimi unakumbuka hivi hivi LS nikumbushe kitu ambacho watu wengi hawajui.
Niwaite nyumbani bajaji. Kumbe nimeacha gari yani.
Subiri LS nikumbushe
Niwahi tu.
Eh,
kitu bana wewe nikukumbushe. Hivi unakumbuka kipindi nimepigwa suspension shule ukaja kama mamangu.
nakumbuka tumetoka mbali ndugu,
Eh?
Si bora.
Mbona wauza?
Hapana.
Nimeacha kigari.
ila Gigi nitakupiga, Gigi nitakupiga.
Usinipige, usinipige.
Angalia.
Sasa watu wanaambiaje?
Hapo mbele kulia.
Jana wanaambiaje? Onyesha nyumba yako kama arrest.
Mm.
Kama mimi natafuta nyumba kama arrest, amenilea na mzidi mafanikio bosi wangu.
Eh, eh, mdogo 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 ndo mwendo.
Sina. Alafu pia Daresti. Kwani Danyampua mimi nilimkosea nini?
Mm.
Ule ugomvi wa kwamba ile ulivyompaga nafasi ya kugombana na mimi naamini bado mimi na tuna shida.
Ah, mimi nawe hatujai kuwa na shida. Subutu,
Kwanza mwambie unavyonijua umenilea eh?
subutu, sigombani na mdogo wangu mimi
Alafu mwambie tukimweka Director John anatuma dola 5,000 hapa madada zangu mimi sasa.
kabisa. We yeah,
We mbili mia tano 2500 nanunua mawigi ya ule msenge nani ule manne.
chap kwa haraka, chap kwa haraka, chap kwa haraka.
Afu nyewe mjae kubadilika mawigi matajiri wenyewe mna vipara na bleach na nywele za Kihindi. Ah, watu wenye hela wanajeuri wewe. Ah, nimetoka kukojoa tena nimesahau kuflash. Kawaida yangu Lest.
Aya, mdogo wangu basi.
Au skate Lest umetrendi.
Eh, eh,
Unauliziwa huku. Ndio maana ukutafuta.
ngoja Gigi, nitarudi, ngoja.
Kwa nini urudi?
Eh.
Mbona kama unanikimbia afu naonekana wewe ndio ulifanya mimi mapua nitukane.
Hakuna we Gigi nini leo, sinajua ni naumauma kidogo, siko vizuri.
Soma sio hivyo. Ile siku ya Jux mapua mlinunia na vona naongea naye akakufuata alinifuata mimi nikampotezea kabisa siongee naye.
Unajua hapa utoto.
Eh,
Unakumbuka na gauni lake la mishahari? Dar es tuna roho nzuri, kuna muda hebu jiongeze.
nakumbuka.
Yaani mtu anakuzingua baadaye kuona wewe fala sensitive anakuongelesha
Ah, niliteki nilisamee alisha mdogo wangu
kama mimi. Na wewe una take easy kwa sababu hutaki kufanya chaos, hutaki kufanya toxic. Kila mtazamo mtu anakuona wewe toxic. Ila ungetujua live sio tupendi fedhea. Madogo.
kabisa, haifai, haifai kabisa.
Ile siku ya Jux ilikuwa nyuma yenu, kajifanya kasogea mpaka pembeni yangu, kaambia Les, mimi nitamtia ngumu, kanifanyia hivi.
Nikwambia tulia kidogo, mdogo wangu, tulia, haifai
Alafu
Usije nani?
mapigano eh.
Na anasema
huyo Nyamiposo alisema Daresi akifa simziki, namchukia huyu dada,
hata sipomzika yeye anajua Lesi anachukua, unamjua Dick Cheney wewe, tutoe wote.
yaani namchukia, simpendi.
Anatoka South Dick Cheney hajakuzika. Director John anafunga maduka yote kuanzia pale Tandale hajakuzika.
Kwenye gari hapo
Unaisa
hapa hapa.
fast food zote zinafunga ndio hajakuzika.
Yeah,
Yule anatujua kaja juzi. Unanijua mimi nimeanza form 2 na wajua watu. Afu naye ongelea.
yeah. Sasa kwani
Amzike mtu asemjue. Asiyekujua akuthamini, hawamjui Resi ni nani, wamekutana naye kwenye maisha tu kama bahati.
ana Christmas ngapi?
Baby, asante, hiyo ni kware. Kware. Christmas ya kwanza alisema atamnunulia mafuta Maira, ambayo ni brand yako, mpaka leo hatujapata. Kama brand ambassador alifeli sana. Kama brand ambassador.
Gigi mdogo, Gigi mdogo wangu, shughuli yako ya leo nimekuona umechangamka, hebu ngoja nikuache uudili nao.
Aleo usiniache, hata ukiniacha mimi naiweza. Unajua naiwezaga, sipendagi kelele.
Ah, nakuelewa, nakuelewa.
Alafu mimi unajua mimi sijakaa msungu, mimi nimechezwa kimakonde, alafu sio Mmakonde Mnyakyusa.
Eh,
Imagine.
huyu mtu aseme eti Resti atazikwa na watumiaji wa Lavista.
Eti, mimi hapa baby nakuzika peke yangu, nitaomba serikali na site.
Eh,
Baby rest, kifo chako tu watu waamini mpaka one maiti.
eh.
Mi wa kwanza mpaka nione hiyo bleach kweli. We unamjua Lesta hakujui we, tumtafute ulio tumwite Andy, Tuongelee the richest people before this coming.
Eh, eh, Eh,
Tumtafute Lugembe. Alafu tumwite Director John the BFF.
imeisha,
Wewe unazikwa na wewe unazikwa au unafukiwa kwa weledi.
imeisha hiyo.
Kuna kuzikwa afu kupotea afu kuna kufukiwa kwa weledi, tutakuja tena.
Mm. Sijui unanielewa.
Hamisi unanipata?
Hebu baelekeze ba, hebu baelekeze baelewe.
Unajua with time maelekezo pia mabovu, maelekezo mabovu sana, maelekezo mabovu sana, maelekezo hayapati watoto mabovu.
Eh. Mm. Mm.
Wewe mpaka sasa hivi Lesti anauza dawa za kujichubua na yeye mweupe, anauzia dawa za kung'arisha hadi nywele na yeye nywele zake nota nyeusi, anauzia dawa za kuongeza matako, na wewe mtu unajiita shoga, huna makalio, wewe maelekezo huyapati.
Maelekezo hamna hapo.
Sasa mimi nanunua tena napaka midomo matako unasemea matako, mimi nakula dawa za Lesti za kunenepesha makalio. Kwa nini nimepesha midomo makalio amenyoya? Ah, jamani jamani, Lesti, naomba product zangu baadaye pia za kejeli ya ngozi.
Haya, mdogo wangu usijali. Eh, kwanza nani ukimaliza live tuzungumze.
Mm. No, nakupigia na mko.
Okay.
Tuendelee au nilale, mnatakaje? Maana niko very lelele, mnavyotaka na mimi nataka. Sasa mimi nitakukaa hapa siku 3 nyinyi hapa siku hizi tatu tupo tu tunaongea. Sasa nyinyi mnanipenda wenyewe na mnapenda pambia muda mfupi. Mniongea na wasanii wenzangu saizi wananichanganya. Mimi napenda watu wanaonipenda na support wanaonisapoti, na nyinyi hamjui kuhusu mimi. Ndugu zangu wote wana hela, mabalozi wa maenesi yaani mimi sina shida. Ukinilazimisha nifanye biashara ni sasa kumwambia mtoto ambaye hapendi kusoma aende shule. Jamani, nyewe wenyewe hamjawahi kupenda shule, utapenda biashara? Chini uongo. Gigi, Gigi unajipendekeza kwa Diamond, yeye yeah, anajipendekeza kwangu pia, tunapendekezana. Yaani mimi naye tunapendekezana kama maombi ya biashara, nitumie namtumia. Ushalewa nini? Leo wako juu ya meza, mimi nimekunywa labda. Mimi mtu akishaniona kama mlevi, bora niondoke, mbaki nyinyi ni wazima. Wawaambie kuhusu malinda yao yametanuka au yamefunga, maana mimi malinda yangu yako very demure, very subscribed. And now I wanna do this. If you wanna follow me, let's use English. Nachoka Kiswahili kina maneno makali. English ni easy. Kama kuna mtu akumana mimi tutumie lugha ya Kiingereza. Kiingereza please. Natuma salamu kwa Nyampua, Nyamkutu, Nyamsagaji and Nyambijiasis. English please, please. Lugha yenu ya kudangia ndo lugha yangu ya kuzungumza. So you wanna follow me English, English flow, flow. English, English. Inabidi Wakenya waelewe tunagombania nini. Mnaongea Kiswahili, Wakenya waelewi. Wakenya ni wazungu. Waganda ndo wajui banange. Oh, banange bulungi. Mi ni international bitch. So you wanna follow me, use three multiple language. Kama hujui banange, English. Swahili is not good for Kenya. So my Kenyan people wanna know why am I talking too much. Use English. Alafu machoko kama we choko wewe, we choko wewe, we anko, mbona unapiga piga namba yangu? Nimekublock, usipige piga haingii huko. Mbona nipigia sana leo? Unataka ninyamaze? We choko, usinipigie simu wewe, uko cha wangu, najua namba yangu na mimi namba yako naijua ni 20 0 0. We choko, mimi mwanamke, mumama. We si mubaba. Mubaba unayekunya. Aya kunya leo. Usi unakunyaga kunya. Mwanzo unachuchumaa nikikojoa na nikinya. Ila ukinywa unachuchumaa, ila ukikojoa unasimama. Sasa unakojoaje hivyo? Style yako ngumu. Oh, oh. Hey. Ulikuwa unajiita mke wa bilionea, mke wa balozi, sasa hivi kwa bilionea wewe, mke wa balozi. Alafu uzuri yule balozi ni mshikaji wangu, ila ningepostigi picha yake pia nionyeshe kama mnamdhalilisha ule baba. Mnajiita mke wa balozi, mke wa balozi. Yule balozi hajawahi kulala na shoga, ni mshikaji wangu pia, hajawahi kulala na shoga, mnamharibia brand.
Au mtaji ni balozi wa nchi gani umharibie na Lali? Sumodogo aichukue hii akamthreat Lali. Mnataja niseme balozi mnajiproduce kama ni mume wenu. Alafu niseme wa nchi gani kama atoa block nyinyi. Mkipewa 10,000 tu mtu bwana wenu. Msaidiwe. Masha kamchamba Lisa. Baby amchambe kanchamba mimi. Yaani yule pale kashachambaga na mama Kuki, dangulo lake unalijua baby. Mtu anamiliki dangulo. Mama yangu anamiliki nini? Mimi nikimwambia Lisa mambo, mimi sijaona, nikiona nitamjibu kesho. Hiyo ni issue ya kesho. Hiyo issue yake kumchamba mamangu ni kesho. Mimi sasa hivi na dini ya jana. So mimi naamka mnapolala. Nyinyi mmelala ndo naamkia hapo. Na kwa na wale nawaelelezesha. Ererewa. Erewa. Alafu hilo choko lenye manyonyo hilo ndo lililetea habari ya yeye, ndo aliniambia huyo anko wenu duka sio lake. Yeye ndo alikuja hadi nyumbani kwangu niwafungulie kamera ya CCTV. Kaja hadi hapa, mchape huyo anko, mchape huyo anko, duka sio lake, duka la Queen lina toto dogo janja, mheshimiwa diwani, sijui duka hilo sijui la nani nani. Mimi nawajua watoto, ila mimi niko hivi, sipendi habari za kuambiwa. Kusa habari yako imekata. Yaani ukiona maadui zako wanaungana, ujue una nguvu wewe. Watu utaungana tu na mbuyu, wakati wewe mbuyu utoe mchicha. Huna matunda, watu wanaungana kusaga juisi, yani wanasaga nini? Wanasaga blender. Hilo ndio maana mwanaume wako mbaya kama wewe, wote wabaya. Nitoke nibaki, mpaka anachosha. Ngoja niwaekee watu mnaowataka. Ananipima mimi imani, unaniweza mimi na imani.
Wema wako alo, tenda wema uende zako. Ana shukrani lakini si mwili zima.
Oya, ushakuona mtu anapoa kama anavuta pumzi za choo, anavuta mabomba? Ndio demu mwenye maduka yule. Yule demu aliokuwa demu wa mpuli za gesi. Yule demu alikuwa jiplodi atombwa na pasta yule.
Eh,
Bebo demu anapua mbaya. Mimi ningekuwa mwanaume unaweza ukasahau mdomo ukanyonya pua. Kama
unasikia ujumbe huo? Bora fuga mbwa ndani hapo, sikia aweza zaidi.
tambua unaongelea shafu
Sikurudishia nyuma, spidi hapo, sikiliza,
kuliko wahisani.
sikia hapo hapo hapo, utakoma lugha.
Sijui taarabu utaniua.
Halo, laniana hapo, bora fuga mbwa ndani waweza saidiana
Kuliko nani? Kuliko wahisani.
Kolai utakuja kugombana. Halo, bora fuga mbwa ndani hapo saidia.
Mnaweza kusaidiana hata ulinzi. Akasikia mtu kafungua geti. Japo nini?
Wana shukrani ya punda, shukrani ya punda mateke, ya punda mateke.
Shukrani ya punda mateke, ya punda mateke. Ah! Bwana, mi napenda unanichanganya, mi nimesema mzungu.
Halo, leo kwetu.
Kesho kwao wenye China yu mkanda wa jeshi mmoja, pima virusi vyako we na baba na ule baba mwenye sauti ndogo akapime, na ule kaka naye akapime, si unajua
Wahisani wake wewe wote
Maneno na tupo na mapozi.
leo pambe.
Baby, baby, dada Manyonyo shai kwenda sehemu nikaambiwa wewe unataka kuniua.
Unaambiwa tenda wema wako, shukrani ya punda kesho.
Nyamaza nikwambie.
Ha?
Wanamwongelea mama yangu anamtukana Lisa Lisa. Mimi natamani kumuunganisha yeye Lisa kidogo na mimi Lisa beti lake ndo bovu baby.
Baby, wanamuongelea mtu mzima ambaye anasema mgonjwa, eh?
Usika ni muhimu lakini siwezi nitaongea naye kesho.
Mambo yao ya kesho ya wazazi, achana naye.
No, Dazama leo siwezi kuongea naye. Yaani na hasira hata ni meneja yangu najua endelea tu.
Mambo ya wazazi achana, tuachane nayo.
Baby, wakimdhia kiwangu mimi mgonjwa yuko hai hata kama mgonjwa kweli. Wao wazima wapime. Unajua mimi nikiwa najua, yaani wewe si mzima. Mimi nambeba mama yangu nakuja na mimi na wewe twende tukapime. Kupima bure Tanzania unajua wewe.
Bure.
Ulipimia kupima. Oh oh.
Si 10 kupima,
Na bila kumwacha Ambalulu milimili atusindikize kwenye upimaji.
au sio? Tupime naye.
Jitunze, mnapenda wababa magonjwa.
Tenda
Wanapenda wababa. Ha, wababa.
wende zako.
Nyampua, wewe Nyampua, hebu nichambie Nyampua, una dola 100 huku. Nana unanijua nina loya nana pozi mziki kwanza. Hebu nichambie Nyampua.
Eh?
Nichambie Nyampua.
Nyampua kafanyaje?
Yaani naomba tuongee. Eti Masha amesema ameniuza mimi sana. Ameniuza kwa nani? Sasa siwaambie matajiri wake walioniuza aje nao. Alafu niwaambie mimi nimemfanyia nini? Maana ukisema ha mimi nakwambia cha.
Baby, nikwambie kitu kwanza, wewe unauzika, wewe malaya, eh?
Kuma mbichi takataka.
Alijua hilo.
Wewe mimi sibishani na uongo. Kaniuza kwa nani?
Jamani,
Au yeye ambaye sasa hivi mwanaume na mwanamke wa Kinigeria, mwanamke alienda kule akafanywa vitu vibaya akamuibia hadi hela. Kwa hiyo mimi naheshimu wasanii wenzangu, huyu mtoto choko usimpe nafasi.
yule msichana. Kwa hiyo kumbe yeye, kwa hiyo leo amekubali kama yeye muuzaji watu, eh?
E, leo kakubali yeye dalali, ndio maana mama kuke nilimaliza yeye kwa hiyo anadangulo.
Jamani, yeye mmemsikia dalali muuzaji watu.
Jamani Mama Gwajima mumtagi maneno ameyamaliza. Nyampua pia sio muongo, japo tu pua lake ndo la uongo lile linamdanganya akafanya saja la jinsi mzuri dajeni, ila naye akuyafanya maneno ya uongo. Kwa hiyo kakubali leo ana dangulo, dangulo lake mimi nilikuwa biashara yake. Mimi naomba twende Central, ila aniambie aloniuza mimi hawa tu nataka wawili au huyu basi.
Mama Kuki alisema ukweli, nyumba dangulo ile,
Baby ni dangulo kweli, mtu anaweza kukwambia tu na bwana wake tu ili na yeye amlale.
eh?
Kumbe kweli.
Kiboko.
Kwa hiyo ameniuza, kwa ana dangulo kweli. Mimi nimepita dangulo la mama. Nyampua vipi? Anaivaa magauni hadi ya kushona apendezi.
Nyampua ana shepu lakini damu ya nguo hana. Shepu anayo, damu ya nguo hana. Jamani, mbona pigiwa simu vipi?
Nitumie anilete Red Bull.
Napigiwa simu nyingi za nini jamani?
Simu hizo zinakuletea hela baby, ukituni mjini lazima una mali. Oh, wewe hujawahi kutumia malinda ya nyumba kwa star. Wewe ni nana na mapozi motherfucking from Zanzibar. Ah, ah, nana usinywe pombe hivyo unanizingua. No, no, no. Nakujua ukilewa.
Siwezi kuelewa baby, nisielewa siku nyingi na yangu sio kuelewa leo.
No, tutoe mjini naongea nawe kama nana. Nana.
Baby. Haya,
Nakupenda nakujua ukilewa pia.
sawa baby.
Nyie mimi pombe naiweza, nyie hamuiwezi ndio shida. Nana ukilewa mimi mwenyewe natamani kukimbia chini ya meza we. Na kwa bodyguard wako. Yaani hapo utaka bodyguard wako kwenye simu kana napunguza speed.
Hapo duniani tena.
Nana unaambiwa futa, Nana unaambiwa futa kamera na mashabiki zako, futa kamera Nana.
Wasa
Nakwambia futa kamera, futa.
kaambia nimeifuta simu yangu, nimeivunja jana vibaya mno yani.
No, mi najua hapo internet mbaya.
Saida yetu nimeivunja jana, simu nimeivunja vibaya mno yani. Yaani imevunjika hapa.
Usinunue, si unajua mi zawadi yangu nini? Usinunue.
Eh, yani nimeivunja hii simu vibaya mno baby.
Vumilia toto, kesho kutwa nakununulia mimi. Yaani basi tufanye hizo surprise na kununulia sasa hivi kuna surprise nyingine. Tuna top up hiyo gari. Nana, na kutop up hiyo.
Alafu kadi tunaonesha.
Nana najua.
So,
Nana ngombe kitu. Chizi mapicha sio maigizo. Unajua mimi siigizi kwenye mambo. Huyo Lali mwenyewe ule shoga kumpa hela kumalizia gari yake ya kwanza sio maigizo nilimpa.
mambo ya mkopo hatutaki. Tuchukue tishu.
Nanasi mwenyewe mwenye makampuni yetu yule. Mpigie sasa hivi Gigi kawekeza gari la shilingi ngapi atakwambia V8 ya milioni ngapi muulize.
Mama Mai, hey.
Kwa baby kuna mambo ya kujishikilia na kujiweza. Kama sijiwezi nisijikune unapojikuna kwani nijikune? Sifikii uti wa mgongo mimi.
Hey.
Kwa uishi uwezo wako, uishi maisha yako. No baby, kweli kiukweli usifute sana usije ukavunja kamera yenyewe. Hii simu ni low grade. Hii simu ni low grade. Wiki ijayo tunanunua upgrade, watakuona. Achana na kwanza, bora usionekana cha kupeleka magwaji mabule.
Wasema wanioni
No internet, mimi napajua hapo, wewe kwako sipajui hapo, sivode nasumbua na mix. Unakanywa mnara wa Halotel alafu unatumia Mixx by Yas, unaongea na mtu wa Voda, kwa nini usivurugwe?
ndo naama hapa kesho kutwa shughuli yangu.
Baby kwa kibao kata kile, mtu mnene mwenyewe alijuta, gari sikuikuta. Ah,
Kipi?
si ulifanya hapa pia muda mfupi dada eh.
Shoga yangu hapa naama kesho kutwa.
Ndio maana ulifanya shughuli dada akuwepo, kigari chake kifupi akikuwepo, alikuwa nasikia kelele. Ila yule dada mwenzangu siku tukakutana naye ndio labda nchi kama Kenya, nampiga huku namtoa upepo. Ah,
Yupi huyo?
jirani yako
Chizi, hapo si yuko wapi? Kashama.
meneja Nana, umeona juzi Abdukiba akakubali kama alikuwa demu wake, mpaka mimi nilishtuka.
Nimeona.
Mimi naambiaga siongee uongo, muda utawajibu. Hata anaongea muda utawajibu Nana,
Muda kama muda
ila Nana uendi popote, usitoke
leo.
leo, usitoke. Kesho tuko pale Jumanne ya Dhohali ilomshinda mganga.
Ngoja mbie bwana wangu soje nyumbani.
Yeah, nimwambie mimi
Amna, anakuja shawaria. Alinicheki
aseme shemeji simu moja hapo nikubali mwamba huyu hapa.
Anakuja.
Naambia tunaona kama kabano na pumu. Mbona kama apumui, hem kamwangalie kama yuko hai. Lazima aje kucheki pumzi. Ah, pumzi ipo anatolewa. Ah, baby kuna mtu tumie technique. Wanaume wagumu wewe.
Mm.
Kama mwanaume wako hivyo handsome boy, ana kazi, ana hela. Afu kazi yake ya usiku baby. Inabidi kuna muda uumwe tu bila magonjwa. Umwambie mbavu hazifunuki, pua zimebana. Shemeji njoo.
Anakuja huyo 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 mbio mbio.
Sema anakupenda yule kijana bwana. Eti wewe Anko Tindo kiboko yetu. Yana anaweza kubleed, mwambie ableed siku 3. Avae pedi siku 3 ndani ya kitu chenye nywele. Kina kisi, kina mashavu, kina kitobo, alafu nasema kukojolea bila damu, alafu avae pedi, alafu ndo anishinde. Wewe, mimi nakuja na chuchuma na bleed, nazaa, napitia uchungu, napitia pia leba, na bado napushi. Nashinda na msenge mrefu. Afu hawa Watanzania nao nimewachoka.
Kublidi sio kweli. Ablidi wa?
Atablidi kwenye nini? Labda apate blood nose baby. Si wenyewe mwenyewe pia anavuta mavitu yake machizi kama Chidi Benz.
Eh,
Anavuta baby, si unajua we. Unaweza kuwashoga bila kuvuta ujinga.
najua, najua.
Anatumia ujinga wote, ndio maana ajizima data, anavuta mavitu kibao. Kwanza si bora yeye, yule msagaji akivuta bangi tu anaweza kushika tu mapaja, una rangi nzuri babe, mnyamwezi mnyamwezi. Jamani, kalia kalia ngumu wewe. Ah, kalia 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 lako wewe.
Sema ule msagaji kiboko.
Msagaji sio kibonga mwenye mkanda wa jeshi baby, vidonge anywi. Mimi natamani niongee na Moze afanye jambo la HIV test usiku wa leo, kama wajalala wanaangalia,
Mm. Usiku wa-
kama wanajiamini leo, baba bibi na bwana wapime kule ndani, kama wajaangalia na mapenzi yaingii.
Baby,
HIV ana huno.
baby, baby ujue yule anaongwa, kwa hiyo hawezi kukubali.
Oh. Ila wanaonga wanaume weusi wana nguvu. Wewe mwanaume mweusi unamuonga nini sasa? Kama Msukuma naye kama siabidi aende kwa Wasukuma waongwi, hapana Wasukuma
Kwani kwani yule kabila gani?
sijui, ila hata angekuwa Muhaya hawaongwi, wanaonga. Ana rangi Kisukuma na Kihaya. Unasema huyu mtu mweusi anaongwa ongwaje? Maana si paka ni paka na kuonga, ujue rangi yako wewe ya baby care wewe.
Hey,
Rangi yako ina selamu na maziwa yaliniuoya. We. Oh oh. Mjini pazito
sana.
pagumu.
Pazito Aswan.
Ila unamkumbuka Big Wayne. Big Wayne kama alimwacha ule maziwa, huyu mwenyewe atamwacha. Si unajua maziwa mazito yale. Kuyabeba wakati wa sex baby, mkakukalia juu maziwa na kulalia kwenye uso. Ile ile twinchi twinchi unakuona twinkwa umetwishwa mzigo, unatwishwa manyonyo. Ha. Haya ya bebe.
Ila kweli kweli yule naye aliongwa yule.
Ah, Big Wayne. Sema analoga sana yule kaka, msanii mzuri sana, kamziba nyota, kamfunga, kamsika. Mimi najua sinamjua, nishakwambia namjua, tulia. Ila mimi niwezi kijukuu cha Mtume Rastborn wa Mungu kutoka mimi nafuata pateni mdogo wangu machacheo.
Eh,
Baby, hivi uliona kipindi yule manyanya anamtongoza zombi, anamtaka estukizi.
najua.
Hivi naye anajionaga nani yule? Bora hata kampata nyani yule soko anaendana naye hivi zombi angeendana.
Hawezi, hawezi. Ah.
Najisikia kuimba nyimbo ya Rudiva kwenye kipindi. Hauna maajabu dada. Hauna maajabu eh?
Zombi ile siku
Zombi alikufuata kama mimi naogopa manyonyo yake jamani.
ile siku tipsi ile siku tipsi anaambiaje? Huyu mzuri namtamani kweli, lakini da asubuhi nitaanikwa.
Mimi huyo
Eh, eh.
anakudanganya pia hataki.
Wakati alikuwa bebi wako, yaani anazuga yule.
Hamna, hajai kuwa public baby. Yule ni bebe yangu mpaka anakufa baby. Wakina Tesi ndo ni madem zake. Akina Hilda, mi sio bebi wake public. Mi bebi wake yaani bebi wake fulani wa kazi, tunafanya kazi na msimu gani?
Kwa misimu, kwa misimu yote.
Msimu ushapita naye na nyimbo naye natoa na tuheshimiane bwana, wewe watoto wangu bwana, nami mkubwa wajua, nami star bwana. Nana hapo bwana, usifanye hivyo, mimi zote tunaheshimiana nana bwana, mpaka ningetona sina mkojo nana. Ah, nana kumbe naye unakaliwa na masofa. Aba mpenzi uko sebuleni nana. Nana,
Oh.
ukija Goba nakupa dola 500.
Niambie ya hii dada.
Ada nana dada, leo tumelitandika zulia tukaacha mkeka.
Bala.
Nana, kuanzia leo tu tunaingia live kuanzia saa 2 mpaka saa 6 kamili. Unaona?
Haina shida na hivi kesho kutwa nanunua nabadilisha si
Hapana, unajua shakununulia usitoe siri zangu nana. Nyamaza. Nana, alomtoa polisi kipindi kile ule msagaji kamkamata shoga yake nani?
Wewe.
Afulali ndo alikuwa analia, baby msaidie Tolipo. Tolipo wake kutanga. Yaani baby naenda kumuumiza. Nikamwambia you know what how much girl? Ha, nguvu nayo huna.
Yaani yaani
Kuchambana huwezi. Baby unajua sasa mimi nataka akatae, mimi sina alabi zote. Hadi ile ya kuibiwa na simu ninayo, naangalia tu. Na kesi haijaisha na kufungulia mpya. Yaani naizindua hata kesi ya Marekani miaka 40. Kama nimepata ushahidi mwaka 2025 baby, kesi inafunguliwa. Sijai kupata simu yangu, CCTV inaonyesha kamera anko yako, shoga yako Dali na ule mwenye tumbo kubwa ule koja. Nawataka
Simu yako walikuibiaga maskini.
waliiba, sio waliiba kampani wauze, wale waliiba kwamba nitapoteza akaunti yangu. Si ndio ile kipindi walienda kufuta akaunti zangu za Instagram. Wewe nilimwamini shoga kuliko babangu ambaye sijawahi kumuona, nilimpa password yeye. Yaani nipigie yote choko pia. Machoko anapiga namba ngeni vipi? Baby Lali ndo nilikuwa najua password yangu ya simu ya M-Pesa. Afu mimi yule tia alivyokuwa anashobokea nikamwambia Galali mzoee huyu, mimi sipendi mashoga kwa sababu ya umaarufu wangu ila siwachukii. Kwa hiyo nikamkabidhisha dada yako mwenye ndevu nyingi kuliko Davito. Na Davito nampenda ajiheshimu.
Nani?
Sasa Davito mtu wewe, yaani wale yaani wangepata ile lecture ya Davito na real stylist Noeli mbale hawamfikii. Wangepata tu ya Davito lecture hawangefika mbali.
Yule mtu ana shida.
Nikaambia sasa basi, shoga yako mimi si hivi naye sichezi naye sitaki mazoea naye, fanya hiki na hiki eh, kosa chambo. Kwa nini wanaume ukiachana nao ukiwa na twende nakupigia sana?
Ukiwa nini?
Yaani ukiachana na mwanaume afu katrendi ajifanya anakujua anakupigia sana.
Eh,
Wewe kukuta.
ila hiyo ipo kwa nini alafu?
Yaani kama hapa mabwana wananipigia mabwana zangu niloacha kwa weledi na yaani nakata simu mpaka nakata tena, sitaki mazoea jamani. Ila bebi, kesho nataka nianze kuzinini, nataka nizitransfer video za wale machoko kabla hawajaanza hata kuvaa track full, kabla hawajaanza kuvaa full track, yani juu na chini, niwapostie. Mnaona tu hatujuu bebi, nimevuka mwanamke naye, mnawajua,
Mnawajua walipotokea.
mnawajua hao watu bebi. Ningekuwa simheshimu Makeup by Edi, kuna vitu ningeongea, ila wananielewa.
Baby.
Makubwa ya
Kwanza umemwona kama ule lali ule. Yule lali. Yaani yule ndo mkundu unaomba anyamaze mdomo wake aufyete kuanzia daa mpaka anafika kwao kule. Wanaitwaje kabila lao?
Kabila gani kwani?
Wangoni. Mpaka
Songea, Songea.
baby nataka kumexpose Lali kwanza namjua mimi namjua Lali hajawahi kufanywa. Mwanaume sio shoga. Namjua ule anko wao hajawahi kuingiliwa na mwanaume wa daa labda Tanga huko alikotoka. Nimpigie Mima Mablichi yule ambaye mmegombana. Ndo akupe habari yake. Ha. Si unamjua Mima Colors,
Najua inadishaga vyote.
baby. Hawa nipigie najua. Naona wananipigia hapa ndugu zako mashoga zako wananipigia so lali chochoko wako. Sipokei, sikati mahuduma, ninatoa maneno. Sipokei, ananijua, wananijua vizuri. Wanachokozaga kitu ambacho wanahisi kama kinawaogopa. Kumbe hichi kitu kinaogopa kuharibia brandi zenu, sababu mna brandi za kiume ila ni sipokei, sipokei, sipokei. Nakata leo nao sipokei. Hapo najua atakuniambia baby, tusifikie huko, tusifikie huko, tutafikia. Wallahi babangu yuko chini, sijai kumuona. Mimi nilicho na BASATA nimevaa uchi, nataka kujua Wasenge au machoko wako hadharani, wako uchi, afu na mimi nivae kesho chupi yangu aniite serikali, nitajua ina maadili au mimi ndo nina maadili au hawana. Baby, tuko sampampa sampampa sampampa. Ha, unanijua umesahau.
Kwani umuone ile Kaseli kila siku anapiga vita kuhusu hao.
Magige.
Kuhusu hao mageti Kaseli, sijui Kaseli.
Kathari ni Magige.
Si ndio huyo.
Dakathe ana moyo na anawajua na Dakathe ni mbunge wa zamani, viti maalum vyenyewe vijaitwa viti maalum baby, ni wanaharibu nchi wote watoto wa kiume baby. Wewe unamwaminisha mtu tu mjini, mwanaume ana hela nini nini, huyu mtu kafiwa na wazazi wake, kazaliwa yatima, aje kupata hela wapi? Kwenye kituo
Sapampa. Sapampa.
mnafanya maisha mmeyaumba nyinyi, kuna mayatima. Na nawaambia usinipigie, waambia usinipigie, na nawaambia waambie Matoko usinipigie.
Jamani bwana pia simu sana tutaki.
Mbona hajapiga kuanzia saa 1 nilikuwa live? Waambie sina msamaha, nimesema ni machoko na serikali ikitaka ushahidi mimi naenda Sampampa. Wamesema mimi mtu fulani natumia nini, si Kigamboni na hapo Muhimbili, napima chochote anachotaka, sio sigara, sio unga, sio bangi. Nipigia, why you call me? Mimi naomba wapime nini na nini na unanisikia, wananipigia na katia. Naomba wapime kitu kimoja, ukimwi na nini na ushoga
Ukimwi hawezi kupima, labda wapime ushoga.
na ushoga. Basi wapime kimoja, sio vyote, waache ukimwi na ushoga.
Wapime.
Alafu wao wapelekwe soba ya ushoga kuacha kufanywa nyuma, mimi nipelekwe soba ya mateja ambao ameenda Chidi Benz na mimi nirudi na kitambi. Alafu nani mzima nani kapona? Wewe ushawahi kupona kuacha kufanya hivyo? Ni kanisani na Mungu, wewe umegombana na Mungu, utaponaje kuacha kuwa mjinga? Nasingizia mtakumharibia mtu blanda, wakati nyenye mmeharibika mpaka uso mmeutoboa.
Ndio maana da Paula hajaenza akaona aka.
Wewe mama Amara na mtoto wa kike pia, kuna vitu vina imani. Mimi namuelewa mdogo wangu sofa, alafu mama yake legend, wanamtumia pia vibaya, na mtoto alikuwa jijui tu, wanamtumia au vipi?
Mbona too much calls, too much calls, too much calls vipi?
Simu nyingi.
Mbona simu nyingi jamani, tushabaki tupigia tumegombana jamani, mbona mnanipigia? Mnamnyamazisha nani huu? Mnakatisha followers wangu utamu, tushakubali tukipindi live.
Kata kata simu, nipo site.
Niko site. Nyinyi msema naogopa. Mimi ndo kale wewe nani ndo anajua mimi ndo kale hivi siku tatu au nne. Mimi kiziwa mwisho. Na hivyo wajui. Mnawasingizia mateja, mateja mmewacha babana naomba nauli. Mimi nitakukaa hapa na nyinyi live siku 4, alafu tuone mimi na wewe nani teja kama hujalala. Baby wale ni mashoga, hawatafuti kitu kibaya kukuharibia ili wao waendee. Shoga haponi,
Haponi kamwe.
shoga haponi. Ba Mungu akuite tena.
Yani washoga jamani.
Choko.
Mm. Mungu nusuru, Mungu nusuru,
Baby wewe ndo unaoneaga wivu. Dunia taduru nana, dunia taduru.
Mungu nusuru na kizazi changu.
Wallahi naomba nimseme baba, maana akisikia pia tutachomana naye shoga yangu Adija. Adija ananipigia, mbona kama umeenda kuflash lipstick chooni hujaflash mkojo wa njano? Nikamwambia unakojaga mkojo wa asali au? Mimi nimeelewa niweze kuflash wakati niko hotelini, mimi ndo nasafisha, mimi au skipper, mimi home service. Ni flash
Kwako kwenyewe pia kuna mdada asafishi sababu si hotelini jamani.
baby kwangu nikitoka chooni anaingia mtu anakimbia kama na trot. Baby kusafisha mlango sifungagi. Hi?
Kwani hakujui?
Being a star and being a slave is different. Tofauti. Issue ni kwamba unapumulia unapumulia tundu gani?
Hivi unajua hivi unajua huwa wanapiga mabomba.
Tundu.
Sasa sijui ushapiga bomba mara mwisho.
Baby, kama Lala alipigwa bomba bawasile kwa nambogesha Mkenya. Unatoka hivi nje wote, ile sema siri inatoka hivi kama kidonda chekundu. Wanaumwaga vibaya.
Oh, Mungu nusuru.
Na usipomuosha anakufa.
Eh.
Bakteria nini, madawa yao inabidi wananipigia, sipokei baby, sipokei. Wanaumwaga magonjwa, sipokei. Leo ameyataka, sipokei, na namba zao nazijua wote, si unajua nazijua. Anapiga dada yako shangazi huko ananipigia lali, si nimewalea, wamekataa, sipokei, hayaishi. Baby, ulitoka kama puto la 200 mwekundu, kukaa wezi, kupumua wezi, ulituma ufanywe nyuma. Alomuosha Mkenya, Mkenya naye akinyaa hana.
Ndio maana ndio maana alikuwa msukule.
Wallahi, wallahi kutoa dada naona wachelewa, nishawapigia wenye nchi. Mkenya hana wiki. Wapiga simu sana leo.
Mbona simu nyingi vipi?
Tumeni message nitasoma. Ongeeni maneno yenu kwa ushahidi. Wananipigia simu, yani najua namba zao. So unajua iPhone ukivuta namba inakuletea. It might someone calling you. It might Uncle Vuzi calling you. It might Mapumbu calling you. Atu, wewe tuendelee hapo. Unataka mambo ya viral wewe. Watu wakudharau ukipuuziwa upuuziki. Haya, sikupuuzii. Tupuuzishane. Kashone malinda hayo yakae mstatili mtoto. Wewe. Eti kwa lali umeyatimba. Mwambie kayatimba yeye, maana mamake anakaanga mandazi hapo Kimara anapajua hadi kwa unaenda na waandishi 800. Labda wamenyumba, choo chenyewe kiko juu ya gorofa. Wewe mtu anakaa nyumba chini, choo kiko gorofani, uogope.
Umeyatimba. Mm.
Eti kwa Lali. Yaani Lali nataka kumuongea jina lake Lali Lawrence Mapundo. Aje na babake na mamake. Baby nilivyo navyo mimi yeye mwenyewe ana. Hi.
Na yule Mkenya kesho nikimwona pale tips nikienda niambie nana nana sijui nana.
Mkenya wiki ana. Mkenya wiki ana oya. I mean what I say, ana wiki. Ana wiki. Wallahi babangu yuko chini. Ana wiki.
Anataka msamaha yule Mkenya.
Baby anakamatwa atapokutwa na hivi anapokukaa huyo bosi wake mwenyewe ule sijui ile jina mwenye jina la mamangu Lisalisa kashamtimua. Hana. Yes, snitch mimi ndo kiboko baby, mimi sikusnitch kwa mtu na kusnitch kwa serikali. Kuna mtu ananipigia hatari, alafu muhimu hatari, siwezi kumtaja hapa. Mashalove kakusema mama yako. Mama yangu kaanza kusema kuhusu mimi, niko tumboni. Mama yangu hajali maneno. Yaani na yeye atachamwa na mama yangu. Kama kamsema mama yangu atadili na mama yangu, akasema mimi kidogo tungedili. Ningemuita jike shupa mjibu. Kigoda anacho, mkanda anao.
Lisalisa mwenyewe, Lisalisa mwenyewe kwani amepoa? Ha,
Pasikuche.
hajapoa yule.
Pasikuche. We mtu, kwanza uliona ile interview ile choko wapi Wasafi. We mtu unamtukana hadi mama yako. Una si, we mama yako moja kumpost ukamheshimu. Mimi wangu namtukana. Ampost mama yako mwambie asante kwa kunizaa mimi shoga na uza midomo yangu. Afu mama yako akusambe akwambie hongera. Si ampost mama yako, mama yako afa.
Yupo.
Kimara tena sema yuko Tanga muongo. Kimara hapo choki bovu mlango wa kusukuma. Tajiri lala. Wote kama mimi posti napolala. Mamako amepost kwa mamako anakolala, mama yako kwanza anakolala. Alafu nikupostia napolala lisalisa. Nimuongelea sababu star, wewe utamuongelea mtoto star. Mbona mimi mamake simuongelee? Sijawahi kumuona. Zile kukutana naye pale saluni mweupe amejichubua sugu nyingi. Sasa hiyo ya mamangu naweka kipolo, kesho nitakosa cha kuamkia. Mimi simuongelee mamangu ovyo. Wewe unamuongelea mamangu kitovu chake mimi. Kwa hiyo siwezi kumvunjia heshima kama nachama na mjinga eti nachama na shoka kwa jina la mamangu au nachama na mtu mwenye ukimwi mwenye manyonyo kisa anaamini yeye hapo ana ukimwi na yeye mamangu ana ukimwi.
Kabisa.
Umri wa mamangu hafiki huyo, wallahi. Kwa bodaboda hapo nalala nao baby, anapita bodaboda.
Yaani afiki afiki.
We unakumbuka siku ile, unakumbuka siku ile ubodaboda mzuri tumsimamishe, kaenda kulala naye boda akaturudia, akana mimi mgonjwa, mwambie nenda kapime. Ah, we tulibaki tunaangalia. Ah, ah, kaling'ang'ania sana. Sema mimi sikutaka kumkataa asinione shoga, lakini mimi sijatembea naye kwenye hard way, mwambie akapime, mimi sitaki kumuumiza. Mkanda wa jeshi. Tukamwambia bwana wewe, mmeambukizana, mmeongezeana vitamini, yeye mwenyewe mkanda wa jeshi.
Kuna dereva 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 boti naye alimpa mpaka akampa na mimba. Ha.
Bebi, unakumbuka? Ila nyie yule anataka kugomana sisi.
Hehe.
Wewe una dereva boti mpaka anakupa mimba. Siku moja unapewa mimba kwenye boti.
Yaani
Alafu mwafunga wenzio vizazi wasizae, unapata mimba ya boti, hujapata mimba ya kisu, hujapata mimba ya kisoko kisauti chembamba, anya anya anya, hujapata miaka yote. Uchawi wako haufanyi.
na na hajanifunga jaribu tena wewe. Mimi
Wachawi wa hawatofanya kazi huyo, hao bebi wamegomana na Mungu, wewe hujagomana na Mungu. Wao wamegomana na Mungu.
na
Afuna na hao hawajui sisi tunaongea mpaka asubuhi. Sasa tukaongea mpaka kukakucha.
Sio shida zetu.
Hii ni kama video call, tumehamisha video call Instagram.
Sio shida zetu, tushavuka huko.
Bebi, ukigomana na Mungu, yaani ukitaka kuwa tajiri unabidi ugomane na Mungu au ugomane na wazazi wako uwatoe kafara.
Eh.
Ambao ukigomana na Mungu unabidi uloge, usisikize tena hawa wabao wazuri, umsikize mganga. Na ukigomana na wazazi wako ndio inabidi watoe kafara Freemason, utajirike, umtoe baba au mama. Kwa hiyo baby, sio tujagomana na Mungu, wao wamegomana na Mungu. Somola golomola wanaigomola mba hiyo. We mtu anakwambiaje? Unaikumbuka ile video ile mdada mpaka anafanya nyuma vibaya ile sauti ya dadako mwenye manyonyo, eti muonyeshe tajiri mwanamke mwenzio unamlazimisha afanywe nyuma.
Ile video nitumie, mimi nampelekea Magwajima mwenyewe, maana Nifa alimsingizia.
Ile video sasa aliposiki hadi rangi.
Baby Mange sio ile, sio ile, si ile yako wewe, ile yako wewe kesho ulayani hayupo, ile yako wewe nipe ulayani kesho hayupo, unacheza ha.
Ah,
Ha. Hayupo. Hakuna mwanamke anaweza kufanya mwanamke mwenzie vile. Mwanamke mpaka anazimia kufanywa hivyo, anazimia. Wewe na natulilia? Hapana, afa mrekodi na anatuma, anamlazimia mwanamke mwenzie afanywe nyuma mpaka anazimia. Wewe mwanamke au umejifanya umesahau naye
nakumbuka afa kaambia dalali anakataa.
dalali anadangulo wewe yule, lazima pange vyumba vitatu, kimoja analala na kimeshuka kimasao na lala kama vichaa kingi ayo. Tamaa, wana tamaa sana, unauza binadamu wenzio, wanapata matatizo, maradhi, unaharibu watoto wa watu kwa sababu wadogo wakishakuona una jina wanakuamini, unaambia twende huku na mapozi nakuita, mtu anaona na mapozi namjua, akifika huko ama napozi kakupa laki na mapozi, mbona kanifanyia hivi? Hata ustaa hutaki tena, kumbe na mapozi kamwaga mahela, sio na mapozi yana baya.
Hey, kuna huyo mmoja alifanya ushenzi huyo wewe.
Tusitaje jina majina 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 majina,
Kapeleka sehemu, we, siwezi kuhalisia. Siwezi kuhalisia. Siwezi kumtaja mtu.
namjua mimi,
Kuna huyo mmoja alifanya ushenzi, mtoto mdogo hivi kachukua hela kibao. Mtoto kafanywa nyuma hadi huruma, kampalaki.
namjua alikuja pale kutembea hawezi, afu kweli afanya hivyo watoto wa Kenzi yule demu. Mi amseme mamangu ana miaka 50 huko anaenda kufanana na nani na marehemu Mheshimiwa Lowassa, miaka yao inafanana na mamangu iko hai, ni mtu mzima hata ajui mnachokiongea. Kafika hadi kala chumvi kazitema na sasa hivi anataka kula ugoro. Sasa yeye anawafanyia wasichana wenzio wadogo bebi, anapeleka kwa mabwana afu anaambia hamna shida, anafanyisha vitu vibaya. Mademu anarudi pale, mimi sio mwanademu anarudi kapokelewa hivi kabebwa. Naambia nini? Yuko bebi huyu aliniambia anafiana. Kwa hiyo huyu nikampeleka. Kumbe yeye hafanyi, ndio kafanya huko anaumwa. Wewe naye. Dokta anakuja. Imagine. Huyu si muuaji huyu.
Eh, mkubwa tena.
Bebi atajua mwenye na maisha yake. Hajaniulia ndugu yangu. Hawezi kuniua mimi. Angeniulia ndugu yangu mimi angenikamata. Eti tunamwongelea Lisa Lisa alitafuta maisha yake mwenyewe kwa ajili yangu mimi niwe hapa. Unamsema yeye, bila Lisa Lisa mimi singeshambana naye, angenijua. Alonza mimi ndo namchamba yeye. Yeye muulize anamsema mama yangu vibaya. Mama yake yuko wapi? Mungu amempenda ndio maana yani kuna muda Mungu anapenda viumbe vyake visikutane na fedhea kama hizi. Hebu imagine sasa hivi mtoto wako ndio ule manyonyo. Mambo anafanya kwenye dunia. Unatamani hata kifo kikukute ghafla barabarani. Si bora yeye huyu mwenye mamake Kimara, choo kimebomoka upande mmoja, watu wameweka mashuka huku unapolala. Muonyeshe mamako anapolala wewe. Mamako analala wapi? Kwenye mashuka ya Kimasai. Shinda na shinda na shinda. Mamako analala kwenye mashuka ya Kimasai. Unasema mtu haya, napolala ni wapi zaidi hapa nani? Ah, niletee ile furushi, njoo libebe ile furushi na kulipa dola 200. Ile njoo lete furushi. Yaani anaongea vitu ili tu uonekane yani wewe sijui mchafu. Wewe yani wewe huna muonekano, huna mipangilio. Babe, huwezi kumshusha mtu. Nyota sio njia uzibi. Utaweka matofali kwenye nyota ya mtu. Unamjua Mungu aliamua nini? Mpaka nikakusaidia ukawa star, mpaka mimi unakuja kutuchamba kwa sababu nimekufanya uwe star. Na wala watoto ungewapaga nafasi wale, najua ungewapiga. Maana kichwa chako nakijua. Alafu mbona ule soma shoga wa kwanza unamkumbuka kaoge wewe? Wanaokupigia wanaokupigia
Nakataa hii, nakataa hii naingia, nakataa hii naingia hii.
waambie hatupokei simu, hatutaki kuongea na mtu, hatuendi popote, watamani kukutana na sisi. Yaani leo baby wamevaa hadi vijola la vishanga vya Saida Karoli kukutana na wewe na mimi.
Eh, sasa mimi naogopa.
Sio kuogopa hivi. Mbona ungekuwa usoga ungesema tulivyopiga mara mwisho wakaenda kudai chini ya milioni 15. Alafu kwa watakaotaka umbea vizuri, nendeni kwenye peji ya Una na Mapozi, kamuulizeni vizuri, awapostie ushahidi. Maana Nana ndo anazo.
Sina voice moja ni mkate yule polisi.
Naongea na Juma vizuri wakati Juma amefanya kazi radio lokole.
Ya.
Kwa sababu mpaka mtu anam DM Esma, mume wa Esma ni kwamba amheshimu Esma, amheshimu Juma, atakumana na Juma, kumana na Esma, si ndio?
Eh,
Si ndio?
ndio.
Lakini wamemdharau hasa hao hawamjui. Mi namjua yule ni shoga ambaye anatafuta pa kupumua. Baby wewe kutokuwa na bwana nako okay.
We bwana na raha yake bwana.
Wewe saa 12 asubuhi 11 au nikuonyeshe bampenzi alipokaa huko, hata kelele zangu nimemwomba niingie live, ndio maana nataka kuongea na mimi, niko chumbani. Mtu bee nyumba kama hii deko milioni 30. Alafu wewe mimi mbona mtoto msenge eti kafanya deko juzi ananiambia eti yo onyesha unapolala ulipokuwa unalala miaka 5 ambayo nimekuposti wewe cha wangu ulikuwa unalala wapi kama sio nyumbani kwangu sebleni? La sana jamani, nashindwa eti kapata deko mi nikajua kama kajenga kama na dozi, kumbe nyumba ya kupanga tunashindana
Eti
na mwenye nyumba yake kama yuko live bibi amtoe, maana anavyofanya najisi hiyo nyumba akiamaya akae mtu analala wewe, analala na wanaume wenzie ndani anawarekodi.
apate
Mi na video ilirekodi kwa no bibi, wale ni watu wa kuwapa proof. Usipokuwa na proof wala wanakuua.
kabisa.
Yaani wale ukipata tukio nalirekodi tunakaa nalo kwanza, itakusaidia in future.
Makubwa.
Eti mtu ambaye mbona Gigy wigi moja jamani, we mtoto koma, unataka nikupe wigi na wewe? Mi sina wigi moja na mawigi hadi kubandika nimesahau, mapya hajakaka. Kwanza niwaambie kitu nyi makuma mnaoniongelea kuhusu mawigi, mi siye kurudia nywele, mbona nawaambia
Hujawahi.
yaani kama unavyoona hivi, nikivaa nywele nikivua na yaani naweka kwenye begi hiyo. Shangazi kaja anaongelea yeye ipo pale na mawigi only na mabegi ya Maila aliwahi kutumia kuanzia chekechea, ndio inakaaga uchafu. Ndio maana hata mkojo wangu nilivyokojoa nikasema Dawasco wanapata shida sana kuchimba visima TAMISEMI, visima huko vinakaukaga wami, mto Wami kuna muda hauna maji. Kwani nitumie maji mengi kuflashi mkojo? Ha, naweka na uchafu mwingine kwa umoja. Afu mkojo mimi unanichanganya. Mkojo na lipstick vyote sawa vile. Vyote vinanuka mikojo. Kwanza inanuka vibaya, haina hata harufu ya bubble gum jamani. Ah, naye amefeli. Mbie nimpeni maji.
Sasa,
Hainukii wallahi. Mi nakupa nakutumia hela kanunue au tuma dilipa, hatojua ni wewe. Afu inusi. Inanuka kama uchi.
Mm.
Mm. Mchina hajamwekea kemikali nyingi, angepunguza harufu. Au sijua baada ya kushika kemikali yeye akashika lile jambo lake linanuka uume. Uume ukiwa mkubwa unatoa harufu. Wewe mtu una uume mkubwa vile unakuwaje shuga?
Au kamwekea zile za bei rahisi zile.
Ndio hizo hizo kamwekea tu za bei rahisi kwenye nani, unajua zina quality sio nzito. Mimi napaka lip balm, unajua lips zangu.
Mm.
I'm a smoker, shisha, whatever it's called, we or like, whatever cigarette, but my lips kama sitaki kitu kizuri uzioni mbaya vipi kweli. Kwanza unapaka kitu kinafanya ujisikie mdomo mkavu, nikaona uchafu taka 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 bombe taka taka. Eh, nimenunua kwa hela yangu Kitu changu sikipendi natupa Nana. Hata pombe sipoipendaga na nawa mikono itakuwa hiyo mafuta.
Eh, bora iwe hivyo.
Kama we mbabe, kesho nenda kamwombe Mungu msamaha, umegombana na Mungu, urudi kwenye wanaume tufanye kazi. Maana bebi, kwa hii kitu akinilipa kama balozi wake, unajua atauza sana na midomo mikubwa ya kunyonya mboo.
Tupo Insta baby life.
Nimesahau, hebu twende WhatsApp,
Ndio call nini?
twende WhatsApp,
Kwa kweli.
twende WhatsApp. Trust me. Viewers ni wengi sana, si unaona?
Tutaingia kesho huku. Tuwe tu WhatsApp kwa kweli.
Bebe, mimi nikitaka barua hawa na video moja ile, naikumbuka ile video kwamba sijai kufungua ile si baby girl, naomba nifungue. Ah, nataka nimkumbushe baadaye. Mimi sitaki kumpa mtu vitu lobolobo avipate kwa weledi. Unataka kumsalimia Liki, nikupelekee simu, nimpelekee Liki. Shuga yangu nitaachika, bwana kanikataza kashi. Baby, shoga zangu ndo ananipa. Mume wangu danada kuongea naye kusalimia.
Shemeji mpore.
Ana vipi?
Poa shemeji.
Kupoa.
Kopoa.
Mtu susa sana.
Katususa kweli baby ya.
Nipo shem.
Au vipi?
Eh.
Haina
Wala
Bampole kaona vomjua Bampole, Kamela sio rafiki yake.
noma.
Sio rafiki kabisa huyo bampole.
Wapema anasemaje?
Yahe wala nini siku
Ya wewe Nana, Nana tumzalie
kabisa yahe.
wallahi habibi baby, nakuja nimaliza naye nakuja no nakuja no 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 nakuletea baby, unachukua chukua. Umeweka wapi mume wangu? Iko baby, zile headphone zangu nyeusi ulimpa mjomba kama hivi
Tiki, tu, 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 tu.
ziko wapi? Tunazo sare hizi. Basi baby, naomba niongee, nashindwa kuchamba nikiwa na wewe. Funga mlango.
Take care.
I'm careful, I don't fuck it up. I love you. Mambo ya mapenzi, mapenzi mazito nini? Nawezaje?
We mtoto
Uliniona nilipokuwa mdogo wa miaka 4.
nimekuona.
Jaguri shabmita sharmuta shakusum shawawa ashawa. Wewe, mi naogopa, ila na tunapendwa. Hawa watoto wanatuangalia sisi kwa kipi? Hatuna gorofa, hatuna duka.
Unajua mimi sioni comments. Mimi simu nimeivunja.
Hujaivunja tu Nana, mi ndo nimekuunganisha, mi ndo naona feedback, niambia nikurekodia nikuonyeshe. Nakupenda sana rafiki yangu, sema hicho unachojua, mengine yote usenge. Dada Nana, dada.
Oh, dia gigi dia dia.
Mm. Na njoo safu kutazingua, shaanza kuzingua tukate.
Kwa kweli muda huu mwadi wangu muda
Nana, sikia, atakaye kuja live unaingia unanijoin, ni hata kama nimelala. Tuma di mlinzi, una namba ya Aisha, mlinzi wetu wa getini.
Muda huu mwali wangu.
Nakutumia namba ya hawa, no, nakutumia namba ya mdada anakuja kufanya usafi kila siku hapa, ili ukinikosa niamshe kwenye mlango.
Ah, baby, muda huu mwali wangu muda ku petipeti mume.
Nana, usitoke.
Stoki nipo. Nipo. Na kake kope kwa
Naona umbandika nywele. Kama unaenda nenda.
enda kwa kuweka kope kwa kudanga tu pale kwanza.
Na unaenda kukopeleza nini? Unaenda wapi? Naomba nikununulie chupa moja.
Mwekea kope bwana tu.
Najua unaenda na naomba nikununulie chupa moja.
Namwekea bwana kope.
Nana, najua unaenda pale, lazima uende, najua. Naomba nikuwekee chupa hii.
Hatari.
Ile unaweka jina langu. Gigy Money tunani. Au niwapigie tips
Haina shida. Vyovyote bebe, wapigie tips au ukiweka vyovyote.
au tuje.
Pumzika. Anakubali bwana mume. We,
Nakuja naye, kwani mume wangu mimi ni nani? Mume wangu kwani ni mzee?
eh, uje.
Sideti na vibabu wevi kusema vimechoka sasa hivi vina uloto unabidi upoe. Aka mume wangu uloto unachemka. Na tukaja pale tumepoa hatari, kauli tualika wenu mwenye tips. Ha,
Na la ya bwana changamke bwana. We,
tupange wataka tukamwambia. Hivi nani tuko bado Instagram. Tukamwambia tutoke
mwambie watakubali.
kwenye nguzo tukampange.
Akataa pumzika mfanye.
Tukamjaribu.
Jaribu.
Na sisi tuna hela. Leo kuonyesha kitu. Nana, angalia dressing table ya huyu dada iko hivi nyekundu. Afu naijua ikabisa kwa nini? Black. Ah. Babe, akiwa amekuja. Njoo mama. Kata. Ongea na Mpemba mwenzi. Hmm?
Yahe.
Huku
Oh, yeah.
Oho yahe, yahe walala wewe watoka.
Nipo bwana, unajua ustadi
Nana nataka tutoke twende mara moja afu tunarudi.
wewe.
Tips tu mara moja.
Shemeji tuongea bwana.
Shemeji tuongea nini mwambie sasa hivi.
Yahe naona.
Tena na mbona usemi chochote? Hebu msikize.
Tena basi shemeji.
Mm.
Shemeji,
Ongea Nana.
Shemeji,
shemu mpole tena tisi mara moja.
Tunamuingiza kutoka tunarudi.
Hatukai sana shemu.
tukae sana.
Atukai.
Tuongea shemeji bwana.
No, no, ngoja tu, no, hatutaongea Nana ukikaa tunajua hatutaongea. Hivi Nana, hivi Nana rafiki yangu.
Kenzo.
Tuongea bwana.
Tuongea kesho mchana. Ah, kesho mchana mbali atakuwa kazima.
Tuongea bwana.
Wewe ni rafiki gani wewe? Na namngaa shemeji yako.
Shemeji, shemeji.
Oh, shemeji. Shemu.
Apendi kamera lakini ataangalia.
Tena basi mara moja shemeji, afu mnawahi kurudi.
Baby, kweli tunaenda, wewe tunakuja.
Mm.
Tuende. No, mimi siendeshi. Beni anakuja anatupeleka anatubishi. Tumpigie dereva.
Eh, mnarudi sasa hivi tu shemu.
Ndio tunampigia dereva. Dereva wetu yuko tu nyumba ya pili. Sio anaishi nami karibu.
Eh,
Tumempangia karibu.
eh, najua.
Baby, turuhusu basi, mimi siwezi kwenda bila pale. Hata rafiki yangu atanichukia.
Shem mara moja tu hatukai sana.
Bibi kidogo tunarudi sasa hivi mapema pale tunataka tuingie na kutoka tu. Sasa tunaenda.
Shem,
Oh, shemeji.
twende basi mara moja hatukai sana.
Nana mtumia nguvu, naongea kistaarabu, hebu ongea kama shemeji.
Nguvu. Hawezi kutumia nguvu bwana.
Twende basi kidogo, tunaenda. Tunaenda. Tunakuja baby, twende.
Haya,
Bado uko nyumbani?
nipo.
Kikoto na yani, sasa mi navaa kawaida, nakuja tunakununulia chupa moja afu narudi.
Sawa, mwenyewe nafaa kawaida tu.
Naambia basi aseme ndio.
Sawa shemeji.
Takuja shemo swaza yani.
Ah, shemeji yangu jamani, shemeji yangu mbona nakupenda, una baya.
I don't know.
Wazanzibari wanasemaje dai?
Chei chei shemu.
Chai chai.
Ah,
Eh, tunaenda. Kuja niangalie nguo basi. Nakuja tunaenda pamoja. Naonana bila mimi atakuwa boa. Wapemba mnapendana hapa, najua naruhusiwa.
Jamani,
Mpemba una nguvu.
bado ndoa tu hapo jamani,
Ndoa ya nini? Mimi nishamwambia atafute shehe na ubani, mimi na shida ya hela, sije nikafa nje ya ndoa.
nifanye shughuli, ifanye pambe ya muda mfupi mie. Ha.
Ila nyiwe Wazanzibari mna kisi, sio huyu si weye, makisi ya mahaba ushoga mapenzi mwa. Kakake ba mpenzi, dada yake ba mpenzi.
Ehe, ndo mie ehe,
Umeona ba mpenzi anavyokimbia kamera, kimwekea huku anaweka shingo huku.
ndo mie shehe jamani, mbona afanya hivyo ba mpenzi usiko kamera?
Onekani tatizo.
Wewe kwa 2000 ujue wewe.
Ah,
Sio 2000 wenzie, sio 2002 hivyo ushamfili
Mimi mwenyewe 2000 mwezio hapa.
haya.
ati haya na kweli uko na nani
Peke yangu sasa sina mtu.
na nuna mahusiano sasa hivi mko una mtu
Ah ah, mahusiano ninayo.
Anya si uko kule
Yaani hapa muda mrefu aitakaaje apite, kaambia tutaona baadaye.
nani Anya Asanya anakupenda, twende tukamsapoti bana.
Wewe kutumia mavideo ya juzi makisi manini mavideo.
Mm-mm. Nitaposti ukituma na posti situme,
Posti, posti. Basi usiposti kutumii. Wewe utaposti. Hey, nakujua eh.
sina siri.
Wataka watu
Tena nimenenepa kweli,
wataka sana mashavu. Wataka wamtafute akaunti yake ya
unampa bichwa mpemba mwenzio eh? Tamtia bichwa hivyo.
wewe. Ukimposti watamtafuta akaunti yake wa MDM.
Wewe ulimdiemu huyu ndo kichaa na block, anakuja kuonyesha ameblock choko huyu choko huyu choko yule.
Anya ndo hawapendi balaa machoko.
Mume wangu apendi zaidi kwa sababu anasemaga kwa anavyoniangalia anaona kama mrembo. Sio yeye mwenyewe muuni bibi. Naweza kanikaba sasa hivi hapa kanipola kila kitu. Bibi tunaenda tusiende kwanza. No, nana atajisikia vibaya mimi rafiki yake.
Ama unaongea kwanza sana, tuongea mama. No,
Kwa kwa hiyo shemeji mtaki au sio?
Anakata. Mm-mm.
ah.
Nana huyu hapo anamwita eh?
Na
Nana.
Eh?
Swazi bana. Kila kitu kitakuwa poa.
Utaki.
Kwani umeshusha ile toa aone. We hawezi, unamjua. Basi Nana sikia, ngoja mimi nijiandae, alafu tunampigia Beni, nampigia Beni the driver come and we come tukuingize tu afu tutoke.
Kila kwa bebe mwenyewe yani tunaingia yani action tunakaa tunasema tu yani tunakuja chupa hii tunaondoka.
Eh, baby, hatukai sana. One day tu.
Chupa moja tu, umesikia?
Oh, oh.
Baby, hata ukute vibe vipi hamna kukaa, ni chupa moja tu na kuondoka. Na kujua we gona vibe.
Ikibana ba ngolebe ngolebe. Mume wangu tunaenda. Mwangalie mema mwenzio, mimi nakujua una
Tukone
Ongea bana.
hataki kuangalia usoni, anajua siku kusema uongo. Mwangalie mema mwenzio.
Tongea bana, tongea swazi.
Ya mwanifanyia hivyo mpemba mwezio.
Ama swazi.
Eh?
Swazi tongea bana. Sio watu wako live hapa nini.
Emna na ngombe kweli, tutoke live. Mapenzi sio mambo ya makuchu. Hapa niko kwenye love shoga yako, alafu tunaomba ruhusa.
Basi
Sio ruhusa inahitaji shoga. Kama una shoga mjini, ruhusa ngumu. Lakini usikate kwanza baby, akitoka hapa tunaondoka. Usiongee bwana, twende tu. Damiongr nke
Mtu wa mtu.
Mi nani?
Mtu wa mtu.
Ndio mke wako, lakini Nana mimi rafiki yangu, hana baya, hana madhara, hana kiatu cha kuniweka juu.
Mm. Basi tutaongea.
Yaani huyu ni straight best baby, lakini Nana akitoka peke yake watamwataki, mi sipo. Unajua mashoga wale wataenda.
Tutaongea.
No.
Tutaongea so driver.
So basi tumie basi hela 1,000.
Ah, ah, kwamba tumie.
Haya. Nana ana lakini mimi basi au mimi niende na dereva vile. We hiyo sijui, sio kweli.
Mm.
Na nakuja niongee.
Bora ulale huko.
Nilale hapo si.
Wanamke wakati hapa.
Mm. Nana,
Oh, shemu.
kutoka live utaongea bwana. Unajua?
Ehe.
Kutoka live utaongea.
Kwa hiyo shemu ya sehemu.
Tutaongea bwana. Unajua watu wako live.
Toke live anataka tuongee.
Ah, sawa.
Damiongr nimalizana naye hapa tutoke tuende WhatsApp au tukupigie. Nakuja mume wangu. Damiongr. Nke kiboko mbovu hiyo. Sasa Nana nitasema nitoke bila ruhusa bwana, wewe mikojo ya pombe unaijua.
Kwa kweli luksa muhimu baby.
No, sio ruhusa tu bebi, huyu ndo mwanaume afanya mimi hapa kitanda akasema eh, Sumani we na Sumani alipo humu ndani, kwa hiyo lazima nimheshimu bebi, ni mume wangu. Ni-
Lazima baby.
Nitalewa, nitalewa nilewavyo, ila zinashuka chini.
Na lazima baby, mkojo lazima uheshimu. Sasa kuna watu wanautafuta mpaka na DM watu huko mchezo. Ah,
Sio kudemu watu bebi, kuna mtu anatafuta mpaka na ununua huo. Mi mada zangu anapewaga 70,000 kulala na anko.
bubu wangu.
Nimewafukuza kazi, lakini wote so dansa so bodyguard so nani
Hadi wale wengine sana shida.
ndo hao siwataji, sitaki kuongelea.
Du,
Kwenda na tuende kwelewa inaona naongea na eti sio tumezoea kuongea sababu bana atajua yenyewe tunaenda tunaacha.
sijui baby wewe.
Baby I'm coming na Marizia. Sikiliza basi mimi hey, yo, mi sila silali niachike naendesha
Ah, ah, baby. Huo ni mwanaume wako unampenda. Mpeti
naongea maneno naweza kuja bila yeye.
uwezi.
Naona na mwenyewe hapo unataka kutoka na shoga yangu, upepo wangu ukizima uendi popote, tutaenda kudhalilika tu huko. Tuongee wote, twende kwa pamoja.
Kwa kweli baby.
Nishakunywa pombe hapa, najisikia kuwa lelele. Tito, mnapenda kuigiza maisha hapa, maisha ya tiki, yani maisha isidingo zenedi. Kwa tunafanyaje? Tunalala tunamka nazo. Nana, hujachukua ukumbi, udaiwi na mwenye event, udaiwi na mwenye klabu, tunafanyaje?
Mbona sida hizo mwana event?
Na nini? Ngoja nifanye. Babe, sijapika usiku, nifanya na njaa, tukale nje, tukale wapi? KFC Masaki haifungwi au Big Joe. Ngoja. Babe, T, Tarik. We Tarik anavimba kabili geti. Ah, sikiliza, mimi na njaa.
Bwana hivyo hawezi.
Ano hapendi nini? Hapendi ugomvi, hapendi kamera, hapendi watu. Ushaikuona Sema na leo usiku nilivyotoka Masaki sijaja kulala hapo. Mimi mwenyewe ndo nimeomba mume wangu arudi kwa kashachana na kwake.
Abdul ipo wapi? Kwao.
Kazini kuna kazi.
Nampenda Abduli sana
Ah, shida.
sana, hana anaitoa wapi shida, anaitoa wapi? Afu tuko mimi nawe mbele, tunampiga afu tunamtoa upepo aliokuwa na Pasta Tony, tunamtoa upepo kama gesi, tunamfungua. Ana shida kakaangu. Sema yule unajua ni mdogo sana kwetu, mzidi kama miaka 7 baby.
Apaka mingapi? 22. Mdogo. Umri, kwa hiyo hivyo anakimbizana kina Adija wewe. Hata Adija mkubwa.
Baby Adija mkubwa wewe, Adija 25 sasa hivi.
Mkubwa.
Hadi siku za 2000. Yaani wale 2004 na tano na sita ambao sisi tumevaa kipensi na kipedo na kimini, dada yangu.
Oh, shemeji asemaje?
Hata kenda kule chumbani, hata naite kirumi aje, anajua hata kinitoke na labda nitakudanganya nikija nisitoke, nitaharibu ndoa. Bwana mmoja.
Mimi simekwambia pumzika na bibi wako. Mimi nimekwambia lakini.
Na pia nimetoka Masaki leo na nilikuwa Masaki tangu Alhamisi, nimechukua hoteli yafanya nipigie mahesabu yake. Alhamisi kwa mke Ijumaa 500,000 nikacheka, sijacheka out kutoka kwenda kwa mke laki tano nyingine milioni kutoka I mean Ijumaa kwa mke Jumamosi 500,000 nyingine, si ndio? Kutoka Jumamosi kwa mke Jumapili ambayo ndo jana tano kwa mkia leo nimetoa ngapi? 200,500. Nikija huko najua mimi mvivu talala tena, afu kesho nalia na kadi yangu.
Pumzika.
Mama nipumzike shoga yangu, hamna namna. Si unajua ndio mlipa ada, mlipa kodi, mlipa mapambo, mlipa skuli pati za maila, klasi pati, na bado nataka nivae hapo hapo na nishindane na makuchu hapo hapo kwenye hela.
Eh, ndio upumzike rafiki yangu.
Sipumziki hela, naomba kununulia pombe moja kutumie
Haina shida, ila sasa ndio pumzika kwambia.
damu ya ngrrr. Okay. Damu ya ngrrr. Okay. Okay. Unaishia screen ili waamini na kutumia hela, maana hawaamini kusema mimi najiproud jamani, mi sipendi. Mi sijiproud. He, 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 nimekumbuka. We mwanaume nangai kachenji bukubuku juzi anatunza bukubuku kwenye shughuli yake. Why?
Nimeona bukubuku.
Kachenji bukubuku za benki. Watu wanatunza mwekundu Msimbazi, hii hapa senta, hii hapa pale yako ile. Ha, sema maneno akwambie matuza
Anatumia nguvu nyingi.
atumie hata nguvu nyingi, nguvu nyingi ni nyekundu. Nyekundu ndo nguvu nyingi, ela nyekundu ina uongo baby. Maana 10,000 moja zikuwa mbili 20,000, 1,000 hata mtu akitunza sita uelewi kaishafika 10,000, si unajua
Mm.
naona kama unatunza hela nyingi hatuelewi. Yaani napenda kufanya confusion. Confusion ni sio mambo ya matajiri. Mi unajuaga akinitunzaga hivi kama chini designer ule sitibega anakuleta kibunda na kutupia pap, hataki hata kihesabiwe. Mi napenda tu hivyo, so nanitumia mibuku buku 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 mimi mako mdogo
Eh, utahesabu mwenyewe baadaye huko.
Osha logumi ananipa mimi kwa hela kwenye mfuko afana mbele hesabu milioni 5 kwenye mfuko kama lambo. Nasema jamani, nimepewa nini? Kumbe hela.
Kumbe hela.
Mimi na watu. By the way, Nana nikombe kama Nana ananipenda tusitoke kesho saa naenda kupokea mzigo wangu ule nilokwambia.
Sawa, hamna shida.
Toke basi, mimi ukitoka nitakuona, nikikuona Snapchat najua niko pale, sina umbali
Sitoki.
kutumia hela. Kwani hivi uko share screen? Baby, mbwa ananisumbua baby, anipende hata kila
Kamera. Hataki kamera.
kamera hapa, najua nikiongea na yeye lazima nitoke, kwa nakuonaga kama mchawi fulani.
Kanitoa muda wote, hata muda wa seksi kumahamake.
Bora tu bora tu ulale.
No, ni mme wangu baby T Tarik, mbwa ananiumiza. Anaenda. Mbwa ananisumbua huyu, umemwona mbu? Ndio unakuja hivyo kata kupigana na mimi ni mbu.
Kule kule.
Bado niko na mwaga, asiendi tena. Ongea na akio basi, malizane naye baby. Naomba hii nini alipabileta namkatia ya anakata namalizana naye tu. Sasa nikisema nikimkatia hapa akipiga WhatsApp ni siku 3, bora nikitoka hapa nizime data. Muombe wewe basi, baby anakuomba.
Oh, dampole
Eh, shemu mlale mpumzike.
au vipi?
Mm.
Poa basi, good night.
Haya.
Mm.
Wewe kiboko, bye.